Mwenye Nguvu.
Mpishi.
Oh, mpishi.
Mpishi wamesoma.
Nilikuwa nasema Ajinyonge.
Mwenye Nguvu Ajinyonge. Ai.
Hey! Ilikuwa chague CRE. Lakini CRE ilikuwa ngumu.
Yes, CRE ilikuwa ngumu.
CRE ilikuwa ngumu. I don't know. People used to even rarua the pages of the Bible. Waingie nazo. The Matthew, Mark, Luke and John.
Guy.
Wow.
Unakumbuka kale ka Bible?
Wao wanachomwa na shetani sahi.
Kale ka Bible kadogo. Kale ka Bible ka blue hapo.
Jamani.
I don't know to sha.
Ilikuwa ka green, ama ilikuwa
Oh,
Kale ka blue New
green.
kablu kadogo, nakajua.
Testament. Gideons or something.
Blue.
Nikiingia enter hivi, wameka Spartacus. Sema kukatana mashoka, kungwati, kukulana.
Aha. Ehe.
Oh, iko na tabia. I'll watch it.
Hey! Acha nikwambie.
Nimekuwa nikiona hapa Netflix na sichagui.
Acha nikwambie, kwa tabia mbaya, kwa tabia kaa zote.
Ehe. Ehe.
Nimeingia hivi, what do I see? A sex scene.
Mhm.
Hapa ni wapi? Let me tell you, it was my last week going to SDA. The following week nilikuwa entertainment.
Ai.
Uh-huh.
Tuliwatch Spartacus for like 2 months.
Uh-huh.
Kuna watu walikuwa wanaogeanga shule, home to home.
Ui.
Hey!
Home to home.
January, February, March.
January, February, March, when the home work, April, urudi.
Midterm.
In fact, the Friday before funky showers, unasikia showers zikiran tu kwa dom zote.
Mm-hmm.
Joto naoga.
Yeah. Kwani wanafanya nini?
Yani? Welcome to Githeri Diaries, a series by the GLM Podcast. The stories shared in this episode are based on personal experiences and opinions of our guests. They are subjective and may not fully represent the reality or current state of any school or institution mentioned. The GLM Podcast does not claim these stories as fact, but as individual perspectives shared for conversation, reflection, and entertainment. Enjoy. You remember that 5 a.m. wake-up bell, cold showers, chapati day excitement. From walimu wanakuja to last-minute preps before exams.
Schools in Kenya are never just schools, they are a whole experience. Welcome to Githeri Diaries, where we relive the drama, the stories, the trauma, and the whole experience.
Hi, Third Wheelers. Welcome back to another episode of Githeri Diaries.
Yup.
This is episode 8. Last time tulikuwa tunadhani ni 6, 7, but ni episode 8.
Hey.
Yeah, thank you so much. So far, so good for listening, tuning in, watching our episodes. So many positive feedback. Na films, eh? Ish, news, nini. But anyway, thank you so much for the feedback. Leo, once again, we have another guest. But before, shout out to everyone listening. Shout out to everyone who shared their story. So far, so good. Imekuwa amazing. Nani very, we live different lives. That's what I say. To go in one space, but completely different lives, which is insane. So today we have another amazing guest.
Yeah.
How are you feeling?
Ooh, I'm feeling great. I'm so happy to be here with you, girl.
Uh-huh. Yeah,
Girls,
Yay.
amazing.
Nice.
so much, so happy to see you again.
Yeah.
Happy to see you as well.
This is happy to see you as well. This is not a new face. Anatujua in different aspects.
So crazy.
Shule, pia mimi, maisha, gurudumu la maisha,
Maisha, gurudumu la maisha.
Ai, clubbing ndo mnaita maisha.
literally.
Acha na sisi.
Please. I'm not about that life anymore.
Yeah.
I'm an MBA student. This is a Githeri Diaries learners, scholars are listening and watching this.
Okay.
Let's be serious. Yes.
Yeah.
I digress. Anyway, do you mind introducing yourself?
Okay, thank you so much, Brijo.
Uh-huh.
So happy to see you again in daylight, mchana.
Yeah. Happy to see you. Mchana, that tujaionana mchana.
Nakuonanga usiku usiku tu, lakini I'm so happy to see you again.
Diabolical. Yeah.
So my name is Tinegs, or you can call me T.
Yeah.
I'm a creative and I'm a genius, like Kanye West.
Ooh, nice. Mm-hmm. Period.
Yeah.
Hey, nice.
Agreed. Agreed.
Oh, nilikuwa nasema Tinega, but Tinegs.
Yeah. Yeah.
Tinegs is beauty.
Tinegs is beauty.
Yeah, Tinegs ni beautiful.
That's okay. Hiya, take us through your journey.
Ngoja kwanza.
Ngoja kidogo.
Ngoja kwanza.
For those if Tuning in to Githeri Diaries for the first time. This is a series where we talk about the Kenyan school experience.
Experiences. And that's why we have amazing Tineggs on the journey, taking us to his school journey.
Yeah. Yeah, because
Yes.
Yeah. Kwa his Kenyan school experience. Unataka kuanza na wapi? Leo acha tusikie guest anataka aje.
Acha niwaambie, ni podcast yangu. Maliza nikuonyeshe.
Oh, sawa.
This is my podcast now.
Show, I love this. Mi napendanga hii series ama this show passage inakwanga so like nanyamaza nasikiza.
Unasikiza what someone else has to say.
Yeah. Unataka kuanza wapi for you?
I want to start by how small Nairobi is, because it's crazy how I knew you two from different
Okay. Uh-huh.
Two
places
I
different contexts.
entirely.
know.
Because if I may say, I met Mary in uni. The thing with Mary, Mary Owino,
Exactly. Marie.
Mary Owino.
Mary was always,
Hey, oh, you know.
Alisema ni Mary Owino.
even before I talked to her, I'd seen her in different places, mara mingi, Toastmasters, Stada,
Mara mingi. Mm-hmm.
Tada.
QMC, QMC, nini, mbele ya watu.
Hey, MC.
That's why when I see you here, proud of you.
Uh-huh. Good job.
You're born for this shit.
Oh, thank you.
Yeah.
You're born for this shit, actually.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yeah.
And with Brijo, now after nimalize shule, no, Brijo knew
Uh-huh.
Mkaanza kutana usiku usiku.
my... Hey, usiku, usiku. Brijo now knew my ex from uni.
Yeah.
So I met her mara ya kwanza. Can I say the place?
Yeah, Wine Tales.
Ile local ya watu wa Daystar pale Ngong Road.
Eh, ilikuwa I was still in uni, right? And tumepatana through school actually when you think about it.
Actually, through school. Because I met you and I was like, where have I seen this babe before?
Yeah.
Then nikakumbuka ukaniambia kuhusu Mary. Podcast GLM.
Mary, yeah.
I know Mary. Then I was like, hey, sawa.
Eh,
Okay.
Nairobi is so small.
Nairobi is so small actually.
Yeah.
Even after tuachane, then I met you at Wine Tales.
Yeah.
Then I met you like months later with my ex again.
Later.
Then when I met you again, tulikuwa tumeachana.
Yeah.
You were like, I know, I know.
Tulikuwa mmeachana, ilikuwa December. Bro, bro, bro.
Najua mmeachana.
Ilikuwa December actually last year.
December last year.
Last year, okay.
Yeah, ilikuwa last year.
No, ulikuwa keen. You were like, I najua mmeachana. How did you know?
Nairobi ni ndogo like we said.
Najua mmeachana.
I think tulikuwa tumepatana na previous, like alisema tu, I think alikuwa ana go through it at the time.
Akakwambia venye kulienda.
So let's see.
Same, but zetu, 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 zetu.
Yeah, zenyu, zenyu.
Zetu, zetu, t-shirt ya nani, zetu, zetu.
Any, yeah. Yeah.
Yeah.
Zao zao.
Anyway, like take us through your Kenya school experience
Yeah.
Kenyan school experience.
journey. Yeah.
Okay. So there's no way of talking about your Kenyan school experience without talking about your primary and then going into your
Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
High school.
secondary.
Same, yeah.
And if you talk about your primary, you have to talk about your family.
Oh.
So the thing with me, I was born and raised in this city, in Nairobi.
Nairobi. Mm-hmm.
So began life, my father used to live in Kayole, met my mom in uni, then they got a firstborn, ni mimi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, nice.
Oh, nika first born.
Yeah, firstborn.
And first one is in first ones.
Nyinyi firstborns. Nyinyi wawili.
Yeah, it's in first ones.
Mm-hmm.
Hey.
Matrauma true.
Hey, sawa.
Yeah.
To unpack leo sasa. To unpack kila kitu.
Uh-huh.
Got me as a firstborn.
Mm-hmm. Uh-huh.
Thing with firstborns, I feel like you have to change your parents' life in some way if you're a firstborn.
Mm.
They've never been parents before.
Yeah.
Then suddenly wako na mtoi.
It's their first time.
Ama you guys were planned.
Yeah.
The way I was treated, I feel like I was made love to.
Huwa nakaa planned.
And was not fact.
No.
It was
Hey, you're loved.
guys, I digress. It's your story, not ours.
Let me ask you questions.
Why are you planned?
I have no idea.
I don't think firstborns are planned at all.
I have no idea too.
Mm.
Maybe very rarely.
Maybe, maybe not. Yeah.
So nikazaliwa, niliishi Mountain View for so many years, growing up from like 1990.
Mm-hmm. Mm-hmm. 1990.
Nilizaliwa 1999.
Oh.
Oh, okay. Wait, Mountain View iko?
1999 iko Kangemi,
Oh, ni hiyo side ya kina
Oh,
Waiyaki Way, karibu.
Geti.
Waiyaki Way.
Oh, yeah, okay.
So 1999 to 2004 niko Mountain View, very sheltered.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Very, my mom and dad ni wale watu wenye they need to know exactly where you are at any given point.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And it's a thing that nilizaliwa place yenye my mom is kinda, alikuwa kinda sick.
Okay.
So I grew up with help sana. Help is, what do we call them?
Mm.
House managers.
Oh, house help. Okay.
Mko mnamwita auntie?
Auntie.
Auntie, auntie boss always.
Oh, yeah.
Si kila mtu anaita, unajua hata bado, okay.
Siku hizi now ni different. Ni house managers.
Wanaitwa? Oh, okay, mi bado huita auntie.
No, pia amesema I grew up with a helper. Mi ningesema I grew up with an auntie. Okay, so this is what auntie is.
Auntie. Si usema auntie. Like auntie for context is a house help.
Auntie.
House help for context is nanny.
Nanny. For international listeners.
Or house manager. Yes.
Wewe.
Uh-huh.
So niko Kangemi, hizo sides za Mountain View for like up to 206.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Let me just exclaim, I had so many houses.
Mm-hmm.
My mom was not the easy kind.
Oh.
Alikuwa mama wa ukimbo hivi kidogo, bring another house. Ukimbo hivi kidogo, bring another house.
Oh, yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Msipoelewana, bring another one. So I grew up with like, I'd say even six houses before tuende kwa nyumba yetu sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So in 2006, we moved to a house now in Kasarani, where I grew up now sasa, until now.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
In 2006, I was in class 2.
Mm-hmm.
So from middle class to about class 2, nilikuwa nasomea hizi sides za Mountain View.
Mm-hmm.
Class 2, my parents built a house in Kasarani. We had to all come and now stay
Yeah.
Thika Road.
in our house. Thika Road, man yetu. Na Thika Road ndo niliishi hadi even uni nilikuwa Thika Road.
Kwa Thika Road.
Yeah.
High school now nilikuwa mbali. Tutaongea kuhusu hiyo story tukifika hiyo point.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. So any questions?
No. Sasa tunataka kujua tu like from the primary transitioning to high school to uni, the experience too.
Yeah.
So with every kid, you never remember the formative years sana. You have like glimpses, but now my memory is clear from class 2.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikiingia Kasarani sasa.
Okay.
So in Kasarani, not to brag or anything, I was always
Chopi.
choppy. Is it a bad thing to be choppy?
Mm. No, it's not. It's cool.
Always choppy.
Beauty with brains.
Beauty.
Beauty with brains. For context, watch the previous episode of Gurudumu la
The previous episode. Beauty with brains.
Beauty with brains.
Maisha. Yeah.
So from class 1 hadi class 8, nilikuwa tu number 1, number 1, number 1, number 1, number 1, number
Hey,
Eish.
1, number 1, number 1.
teenage.
Chopi is a bright student, a clever student.
Bright student.
Njoo kuna makuki ilengi masheng.
Oh, okay.
Yeah.
Sa issue na mimi ni ule chopi mwenye, mi ni kichwa ngumu.
Mm-hmm.
I'm not like I never follow the rules.
Mm.
Even from that time, always in trouble noise making.
Ay, nice. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kukuja na nguo na shule na nguo chafu, you don't give a fuck.
Mm-hmm.
I was always sumbuaing too.
Uh-huh.
So went to the same school from class 2 to class 8, MGA schools. Group of school ya mtatu, not like any big school, but it was a private school.
Mm-hmm. Yeah.
So the thing with me is that in primary, you guys, did you go to school in this city, in Nairobi?
Mm. Well, nilienda Kiambu
Bado in Nairobi.
No, but in the city.
in the city.
In a private school though.
Yeah, private school.
Do you feel like they used to like drill information into you? Like they make sure umecram kama parts of an insect.
Yeah.
Mm.
Usipojua viboko
Eh.
Like we even had songs za
za kucram.
Mnemonics. Ilikuwa inaitwa mnemonics
kucram. So it
Did you
ama
was
do social
mnemonics?
drilling.
studies?
It was drilling.
Yeah.
Mnaweza kuwa watu wa CBC.
It was drill.
Giria makau machonyi jibana
Ai, ati tunaweza kuwa tu CBC.
What?
kaberi berabai duru madigo.
No.
That's how I
Amen. Grammy.
Mijikenda.
crammed, yeah.
Yeah.
So in high school nilikuwa nimezoea viboko ziko though, but number one hauchapwi sana juu
Mm-hmm. Mm-hmm.
Primary ama high school?
Ah, primary
primary.
Oh, primary.
school.
I've said high school. Primary.
Primary school. Okay.
You're being drilled, you're being spoon-fed and everything.
Mm-hmm.
Uko sure, yes, I'm smart, number one. Number two, I'm going to make it to a good school eventually.
Eh. Mm.
KCPE comes for 1 marks.
Mm-hmm.
I had to go to a national school. And the thing with, kwani, simepata for so ama?
Wait, I had to. Come on. Wewe.
You're entitled.
Nice.
For real, be entitled.
Sorry.
Ulinishinda na 1 mark, mimi nilipata 400.
39. Oh.
T. Ulipata ngapi?
Tangu alipata 399. Eh?
I.
Yangu it doesn't matter. I'm doing an MBA.
Mi najua marks zake, kama nataka kujua mniulize, ninajua.
DM.
DM.
Uh-huh.
So nimepita.
Mm-hmm.
The thing with me is like, do you feel like I never had any agency over myself? That's the thing with being sheltered and your parents just doing everything for you.
Mm-hmm.
I never had any agency over where I want to go, what I want to be, which school I want to go to.
Uh-huh.
Juu KCSE, KCPE came, I passed. My father is the one who fills the forms ya kuchagua shule.
Mashule. Oh, okay.
Nasikia naenda wapi? Kapsabet Boys. Kapsabet Boys juu one of his friends alikuwa anafunza huko or something.
Uh-huh.
So I feel like that whole period ilikuwa, it was chosen by my parents. It wasn't like, do you
Mm-hmm.
Wait.
feel the same? Like your parents had a big say in what you wanted to do?
In yeah, for sure they contributed.
A lot. You know, lipa fees.
Yeah. Yeah, they did.
And like, si show me.
Wait, but ile ya kuchagua shule ya class 8 ulikuwa umeichagua?
Ulikuwa umechagua we mwenye,
What had you chosen?
Sikuwa nimechagua kitu.
like you didn't know the school you wanted
Oh.
I didn't know the school.
to go to, so Your dad just did everything.
Aliandika tu vitu zake, Alliance number 1, number 2 Nairobi School, number 3.
Oh, hiyo ndo alichagua. Okay.
Number 3 ilikuwa Mangu, number 4 ilikuwa Kapsabet. And as fate has it, the last school you choose is the one you get.
Kapsabet. You get. Nitakuwa naeka Mangu hapo.
Not for me.
Mangu na chagua shule poa zote for your brother and your sisters, yeah.
Yeah.
Wait, hata hukujichagulianga?
Nilijichagulia, but I can't remember.
Oh, ningeshangaa.
You si watu wana Pangani?
Me, I'd put Maryhill as my first one. Pangani was second.
T.
And I think Nakuru High School or something.
You chose for yourself?
Yes, I chose for myself. Like,
My decisions zilikuwa influenced, but because I didn't know the schools that much. I think I did Maryhill, Kenya High. I can't remember the other schools.
Unakaa Kenya High kinda.
Yeah, juu nilikuwa Kenya High ni juu nilikosa chance, but ilikuwa Kenya High ama Pangani.
I don't know. Mungu mmoja, mi nilikuwa clueless zaidi zaidi.
Oh, like kama ulikuchagulia, yeah, that's interesting.
I was very clueless.
It's interesting.
But I thank God for that choice. Juu kusema ukweli, the school I went to, it's kind of, not to brag, ilikuwa hidden gem kinda.
Okay. Oh, interesting.
Juu I've watched the episodes for this segment.
Uh-huh.
Hey, people are going through so much.
People are like, oh. Uh-huh.
People are going through a lot.
Yeah.
So nimeitwa Kapsabet, very far away from home.
Mm-hmm.
Home ni Kasa. We'd
Eh.
And the Rift Valley.
come from Mountain View to Kasarani, then naitwa Rift Valley kwote, and I'm like, eh,
Kasarani. Eh. Kwani mbali.
sawa.
Mm-hmm.
Don't give a fuck, Mungu moja. It was kama inajipa inajipa, ka ijipi ijipi.
Mm. Inajipa, eh.
Nimepita, I know I'm gonna do what I want.
Yeah.
All the way to Kapsabet.
Mm-hmm.
I remember the first day, like admission day. We drove from Nairobi from around 5.
Mm-hmm.
I don't know, kitambo, like, were the roads bad ama nini? Do we drove from 5 a.m.
AM.
to around 12. Those are like 12 noon.
12 p.m.
This one like 7 hours.
Or 12. Oh, so that's the okay time.
It's okay.
Yeah.
Okay. Juu siku hizi naendanga mbio hadi
Yes.
Oh,
LD like
Ati mbio.
unaonanga ni mbio.
Hey.
Mi unajua Kapsabet iko Rift Valley, but I sina directional.
Do you know Eldoret?
I've also not been to Eldoret.
Eldoret is far. I've been to Eldoret when my sister alikuwa there in high school.
So it's like an hour from Eldoret.
Oh.
Sasa alikuwa high school huko. Where?
Alikuwa, but alitransfer, but alikuwa Maria Soti.
I know that school.
Maria Soti, yeah.
Tuongelea mafunky hizo time.
Oh.
Yeah, so the first day, I've never traveled that far, by the way, by road.
Mm-hmm.
6 hours later tuko huko Kapsabet. Tumefika hivi Nandi County, kuna baridi.
Mm-hmm. Sana.
But the views, the land, the everything, the, what do we call them?
Mm-hmm.
There's tea everywhere.
Mm-hmm.
Scenery.
If you're in a car, if you
Poa.
Yeah.
ukiangalia hii side, kuna chai.
Chai.
Hii side ingine, kuna chai. Huku mbele, tea.
Chai ni tea leaves, guys. Msidhani ni udaku.
Give me tea.
Give it tea, the tea, the tea.
Yeah. Yeah.
The thing is, tumefika shule, kwa akili yangu haija clock.
Mm-hmm.
Saona mama baba yangu tena in like sijui how many months. Na first of all, my background, sijaenda, I've never gone to boarding school before.
Mm-hmm. Okay. Hii ni interesting. I don't, oh, interesting.
It was the first time.
The first time.
Because I've told you my parents are really sheltered. They never, my mama never wanted us to like leave her sight.
Yeah. Mm.
Sijaenda boarding school before. Stay toka away from home in a while peke yangu.
Home, yeah. Mm.
So tumefika hivi, tumeingia kwa baridi, tumeingia kwa shule. Shule ni kubwa, huku ni wapi?
Mm-hmm.
Oh my God, the buildings are so old.
Mm-hmm.
It's green everywhere. Nimetoka Kasarani kwenye, you've been to Kasarani before, Thika Road?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hey, hakuna miti huko.
Vumbi vumbi, yeah.
Mm.
Vumbi nao si mingi lakini iko. Huku ni wapi niko?
Mm-hmm.
My dad is like, "Soma please, soma.
So please.
Hey, I've brought you to a good school. You're the firstborn in nini, soma. Don't worry about anything.
Mm.
If you want pocket money, nitakupea.
Yeah.
If you want nini, just, if you have any problem, tell me."
Yeah.
Yeah.
Let me tell you, 8 o'clock, I'm alone until my dad drove away.
Mm.
So it's in 2013, in January, hapo mid-January actually.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My dad drives away, ameenda.
Mm. Wait, nyi hamkuwa mnaingia time ya February?
Umeachwa shamba la mawe.
Sinakumbuka like in Form 1 after like KCSE January, most people tulikuwa tunaingia Feb.
Oh yeah, we reported in Feb.
So the thing is, during that year, kulikuwa na election ya before Uhuru became president.
Uh-huh. Mm.
Kulikuwa na election in February or something. I don't know, someone can fact check, but there was an election a week after we enrolled. So maybe that's why we entered
Oh.
Oh, it was not elections at school 2013?
earlier.
Selling 2013.
Oh, 2013.
2013 ikianza hapo February, January.
Oh, yeah.
So I think tuliingia mapema juu kulikuwa na elections like a month or a few weeks afterwards.
Okay. Ah, okay.
So budangu ameenda. Ushaisikia kitu hapa?
Eh, naijua.
Because up until then nilikuwa sawa. I'm like excited to go to boarding juu I had very older friends at home. Watu wameenda mashule zao, they're like, "Oh my God, ukienda boarding nini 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 nini, mafunky nini nini." So I was excited. But when my dad alienda tu hivi, I was like, "Oh my God, I'm alone."
Yeah. Yeah, alone.
Hiyo shule ilikuwa kubwa, guy. I don't know, something about rural schools nakwanga very, there's so much land.
Eh.
Can you say the same about your schools?
Yeah.
Your school?
Ai.
Pangani iko in the city. Me, I actually feel like the school is
Pangani iko in the city katikati.
Si mlikuwa na flyover though?
being swallowed. The school is being swallowed by high-rise buildings.
Za hapo Pango ni nini?
Za Pangani, like na feel ina feeling like mtafukuzwa very soon, guys, msipochunga.
Manze, like,
But it was not a
But mulikuwa na nini?
wouldn't see the same.
big school.
Mlikuwanga na
Na flyover.
Kuna flyover, but the school is not that big.
flyover.
It's not that big, to be honest.
It was not
Eh.
It's a T school.
big.
It's a good school.
It's a hard school to expand as well.
You can't.
Because I remember kukiwa na ile story ya 100% transition, kulikuwa na story ya kubuild another dome, whatever, another house, another block for houses.
Hostel. Oh. Block. Okay. For context, domes.
And it was, you could not figure out because our school ilikuwa designed with such finality. Like a new building will feel like it's outside because iliconstructiwa kitambo sana na Wahindi. It will feel like, hey, hii iko very out of place.
Iko very out of place, yeah.
Okay.
Anyway,
So you never felt like it's a big, so big?
Eh, hapana, haikuwa.
it was not a big school.
It was not a big school. Alafu tuko tunaona magari kila siku, mnaona wanaume kila siku akipita.
I don't know. Zikipita, vroom, shwa, shwa.
Interesting. Ilikuwa very interesting, but it wasn't a big school for sure.
So it's very different from me juu niko place rural kwanza na shags na shamba. Si ndio? Kuna there's always kuna there's so much space.
Yeah.
Juu niliadmitiwa kwa field, nikaenda dom, nikaenda DH. When I was shown my classes, form one, the form one block ilikuwa huko, it was like a half a mile away from the main complex. So the form ones were isolated kinda in a different, far away from the main, from everyone else, from two, from three, from four, the administration. So budangu ameenda, watu wanalia, watu wanalia, ni kama mi nilikuwa shangaa rada ya watu, why you crying?
Oh yeah.
Like, yes, I can feel the emptiness of being far away from home, but I don't understand why people are crying.
Yeah.
Because I remember there was one of my classmates now in my year who babake alikuwa boarding master. So ako hapo kila siku. Mkiamka asubuhi, ako hapo. Mkilala usiku, ako hapa, juu kazi yake ni kuangalia madom. And that boy was crying, bro.
Oh.
Ai.
Sasa utaona babako usiku.
That guy alikuwa analia machozi hadi atoka makamasi.
Ah, crazy. Sasa inamaanisha
Na usiniambie ni babake alikuwa amemleta shule.
Ingine.
na kulikuwa na nini na servants quarters. Sisi kwao ni servants.
In fact, babake alikuwa ita servant quarters. But I feel like yeye hakuwa anataka kuenda shule same na baba yake. I feel that's why he was crying.
Ah, okay. Maybe alikuwa na context different. Yeah.
But I don't know, something about me. Siku baba, venye babangu alienda tu hivi, I was like, sasa, what's next? I'm here. It's a great school. People are saying it's a good school. Sikuwa najua before nikuje, but it's a great school.
Kuna jua ya
What next? Babangu alienda tu hivi, it was 4:30. Nikaingia dining hall kukula juu bell ring. Ilikuwa ringingi like at 5:30 every single day, 5:30 p.m.
PM. Okay.
So bell imering, tunaambiwa tuende form ones, go to that building. It was a big building. It's a dining hall. Tuenda hapo, tunapata watu wana scrum kwa mlango. You know what a scrum is?
Like pushing to the door.
Kuscram. I feel like tulikuwa tunasema hivyo pia sisi, no? Maybe primary school, sorry.
Like wanasukumana. Hey.
Sukumana.
Alafu I don't know, people were so big kitambo. Like I was in form one, I was tiny little bitty, but then the form threes and form fours walikuwa watu wakubwa. Ay. So tumeenda dining hall, naona watu wanasukumana in a way that is so, hey, huku ni wapi jameni, ni chakula tu.
Eh.
Watu wanascrum hivi kidogo kidogo, someone wearing blue. We used to have a white shirt, white uniform, maroon sweater, maroon jacket, black trousers.
But the shirt was white for regulars. If you're a prefect, the shirt is blue.
Blue. Okay.
So the first day, naenda supper, watu wanascram kwa mlango, naona mtu amevaa blue ametoa belt, sha. Ameanza kupiga watu kwa mlango, pa, pa, niggas are, can I say nigga?
Yeah.
Watu wanaskata kama makuku. I'm like, hey! Kuna anawachapa. So apparently that guy, the one in blue, is a prefect.
I'm sorry.
So prefects used to beat people. That was the first culture shock.
Ni kama this is a common thing in boys' school.
Boys school. Nyi mlikuwa mnatandikwa?
Hi.
That was illegal.
So teachers,
Not even with teachers.
Not even with teachers.
Not even with prefects.
No.
Okay, Shanike, let me down now sit straight. Let me give you a crash course on corporal punishment. Because my main culture shock going to uni was the amount of people being beaten around.
High school.
High school.
Yeah.
Nimesema primary, high school.
Nimesema uni.
In uni. Let me tell you, trauma. I'm traumatized actually because nilikuwa chapwa primary, but ilikuwa ile kuchapwa ya leta mkono, toa, nini, nini.
Leta mkono.
Hey, huko ni kuchapwa kama mwanaume. Because the first day I'm huko, the first day I'm there, people are entering the dining hall, the prefect is beating them.
Oh.
Wanaskata, wakaingia dining hall vizuri. That's when I met one of my best friends actually in uni, in primary, in high school, sorry.
High Hey.
One of my best friends.
Mega.
Let me tell you, Let me get the right.
Get your schools right.
It's a trauma actually.
Trauma.
Because actually preparing for this interview, nilikuwa nakumbuka vitu za sikuwa nilikuwa nimebury for years.
Blame the trauma. Oh, okay.
So that's when I met my best friend actually. Hadi sahii ni best friend yangu. Lakini wanaume hapendi nikisema yeye ni best friend wangu.
Oh, yeah.
We're really close friends, but mi najua we're best friends. Have you met Rollins?
Not me.
Umemeet, nakuonyesha picha afterwards. Tumemeet.
Memeet?
Eh.
Okay. Kwanza ziko zimeshika. Haya.
Tumeingia hivi, tumesaviwa. I don't know, form ones were being served, but the rest were being, ilikuwa table system. Like there's 12 people per table. You mwenye anafika wa kwanza anasavia the rest.
Oh.
It's like it's GITHERI DIARIES. Githeri was 2 times a week. Then nyama was like 4 times a week. Kulikuwa na mchele, maharagwe, nini nini. Haikuwa mbaya by the way. But the quality of the food. To that day, after everyone has cleared, after tumeingia kwa dining hall, tumesaviwa, naekewa nyama hivi, pa! Naekewa sukuma, pa! Naekewa ugali, pa! Ukiangalia nini? You ever seen a colorless nini? Meal.
Wow.
Yes, it's supposed to be meat, ugali, and veggies, but there is no color in this dish.
Like hakuna.
Ni kama kuwa na nyanya. Ni nini huku? Colorless. Nakula hivi, haingii kwa tumbo because, ay, what is this?
Haina taste.
Let me tell you, it took me like a week before nianze
Kukula.
Kukula mbio,
kudimbua because now in high school kulikuwa na njaa sana. So summary, that's my first day in high school. That has gone. Nimeingia dining hall, met my best friend, tumeanza kula pamoja. The food is kind of, I don't know how.
Oh, akona nini?
Akona manywele.
Nywele.
CEO mwenyewe.
I feel like unamjua. Anakuanga nini?
Hata unamjua.
Unamjua, anakuanga Startup Garage. Ako na group chat.
Group chat.
Group chat.
Shout out to group chat. Download the app today.
Garage.
Anakuanga sahi wako si Startup Garage, sahi kunaitwaje?
Hack House.
Hack House.
Anakuanga Hack House.
Oh. Unless I see his photo, yeah.
Utamuona, yeah.
We shot from Hack House quite a bit.
Unamjua niko sure nani Mary.
Utamjua, okay.
First day in uni, tumekula in high school. Tumekula sorry.
Usicheke tena.
Guys, I swear I'm smart. I swear. I swear nimesoma.
Get it right, we are going to clap for you, yani.
E41 tunashuku.
Nilipita by the way. So tumeingia dorm. Nimeingia, nimepewa. So the thing is with Kapsabet ilikuwa every dorm has rooms. And in every room there is 4 people. Among every 4 people there's a form 1, a form 2, a form 3, a form 4.
Okay.
So dorm iko na room kama hizo kama say 40.
4 people per room.
4 people per room. Form 1, form 2, form 3, form 4.
Ni like close rooms ama Open door.
Open door.
There's no door.
Oh, okay.
It's a room, but there's no door.
A doorless room.
A doorless room.
Door.
It's just like an enclosure, and it's
Oh.
Yeah.
Ah.
enclosed.
Oh, okay.
Yeah. But in that room, you have four people who you have to become like friends with. Like ni watu utaona for like your whole high school career.
Oh. Interesting.
Any questions until then?
No.
Okay. So nimeingia dorm.
Wait, kulikuwa na jina za dorms or houses, whatever?
By the way.
Kulikuwa na majina.
Oh, okay.
Kulikuwa na, I don't know, something about Kenyan schools. They always name the houses after, kulikuwa na mountains.
Yetu ilikuwa
Not us. We were from
Kilima.
birds.
a cool school.
Kai, si tulikuwa birds.
Hey, kwendeni huko.
When sahi context ni mbaya. Birds.
Oh, birds.
Sahi, imagine mango.
But they were after
Kulikuwa na flamingo, nini nini.
By the way, kulikuwa na flamingo, peacock, robin.
flamingo,
Si tulikuwa robin house, seagull, sunbird, kingfisher.
seagull, kingfisher,
Panty remover.
Ah, ah. Kingfisher the bird guy.
sunbird.
By the way, rooms zetu zilikuwa names after birds.
Yeah. And our classes were named after stones, precious stones.
Precious
Birds is crazy though.
Like, yeah,
stones, yeah.
Bird is a very bad
birds is crazy.
I know right now, exactly.
word right now. Are you a bird?
Ndo nimefikiria sai niko hakukuwa na hiyo context.
But saizi hakukuwa na like imekuwa hivyo.
But then classes,
Yeah, then after like stones, minerals, so gold, emerald,
sisi tulikuwa gold, topaz,
Watu wa Nairobi.
topaz.
Hey! What is topaz?
sapphire.
Topaz is hata mizo ndo jade ikakuja later, sapphire.
Topaz, sapphire, emerald. Jade ilikuja ile time yenye kulikuwa na day scholar, ilikuwa ma day scholars.
Like ikakuja later, but
Yeah.
Mambo yenu, it's my story.
Yeah, okay.
yeah, so si hatukuwa tunajua ati sijui north west.
No, ew.
Yeah.
Because Mary's question, our dorms were like rivers, mountains, natural features.
Sorry. Oh. Uh-huh.
Kulikuwa na Kilimambogo, Kilimanjaro, Bogoria.
Oh.
Mi nilikuwa Bogoria House.
Mm-hmm.
What was the name of Longonot?
Yenyewe mlikuwa Nandi.
Longonot Dome.
Ilikuwa Longonot.
Nandi.
Longonot. Nandi kwenyewe ndani, ndani, ndani.
Nani?
And the classes were north, west, south.
West.
Na nilijua, na
Typical.
Basic bitches, basic.
nilijua, na nilijua.
Typical. Typical.
Typical.
Yeah.
So kulikuwa na four streams pekee. Oh, okay.
Until waliongezanga afterwards, but when I joined ilikuwa four streams peke yake.
Oh.
Okay.
So nimeingia dom hivi, nimepointiwa kitanda, ndio hiyo imeandikwa admission number yako 10988, that's your bed.
Oh. Kai unasema admission number na kama ni M-Pesa pin.
Kwani inaweza kuwa na haiwezi kuwa, kwani the thing is, aki nimesahau point yangu, but nimeonyeshwa 10988, hiyo ndio bed yako.
Okay. Oh. So like it was labeled?
Labeled.
Oh.
Everything you have is labeled. Your shirt, your trouser, your socks.
Oh. Oh. Even the bed?
The bed is labeled because you bought bed sheets before you came, so ziko labeled.
Crazy. Oh, ah, okay, okay.
Nimeingia hivi, nimepointiwa bed. Hey, mi wanna sleep and reminisce on my freedom juu huku ni wapi?
Mm. Mm.
Nakuja naamshwa, wewe amka, form one amka. Nikaamka shanga, oh, what the fuck, huku ni wapi?
Eh.
Uko na sister?
Ah.
Let me tell you, the form fours in my year were so big. I feel like those people were, walikuwa wanaume wengine wenyewe.
Jana dume.
Hey, because what do you mean? Someone anaongea na sauti ingine hujaisikia, hata babako aongee hivyo. Wewe ni uko na sister? Kwambia, niko na sister. Alafu sasa niko na base kidogo when I was in form 1.
Mm. Mm-hmm.
Niko na sister. Mkubwa ama mdogo? Mdogo.
Wala alikuwa That's insane.
Mdogo.
Uh-huh.
We lala, sitaki mastori zako. Nashangaa huku ni wapi rada? I was kind of shocked because who are the hell are these people?
Mm.
Juu sijaintroduciwa na mtu yoyote, nimepointiwa na the captain, in is this your bed and who am I?
Mm.
Wanna sleep.
Yeah.
Nikaamshwa, kuna sister kwa nini? Like okay, huku ni place nafaa kuadjust kidogo.
Mm-hmm.
Confession, confession, confession.
Mm-hmm.
I'm someone mwenye nilibedwet until end of form 1.
Okay.
But niliambia mtu. I didn't tell the boarding master, I didn't tell the whatever.
Oh. Mm-hmm.
So the following day naamka asubuhi,
Mambo ishafanyika.
mambo ishafanyika.
Uh-huh.
What the hell? Nitaambia nani?
Eh.
What do I do? Naamka nikapeleka nini kwa, nikaanika tu, because honestly no, niliambia nani?
Oh, did you have a Macintosh?
Sikubeba Macintosh because I didn't think ningekuwa nakojoa kwa nini kwa high school.
Oh, damn. Oh.
Nimeanika vitu zangu, naenda orientation.
Because now with the thing with Kapsabet Boys is that every Form 1 class is orientated for like 2 weeks before now you enter into the nini, into the, what do we call it, into the system basically.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Nimeenda orientation after kuanika vitu zangu zote. Uzuri ya form 1 uko na uniform kadhaa, you can change your things.
Mm-hmm. Yeah.
So nimeanika bedding zangu, nimeenda orientation. Jioni ikifika, narudi kwa dorm kuangalia nini zangu.
Mm-hmm.
Hakuna.
Bedsheets zimeenda, pillowcase zimeenda, blanketi imeenda.
Damn.
Damn, what a life.
Okay. Uh-huh.
Mliibiwa ni kama nyinyi, you guys are spoiled. Ni kama mjaibiwa
When you think about it,
Yeah.
vitu mingi hivyo.
yeah.
Theft was not a big thing.
It was not a big thing.
Like ungeibiwa vitu ndogo ndogo, but I don't think kuna mtu aliwahi amka hana kitu. Like hizi story nasikianga.
Yeah.
Maybe utaibiwa shati like moja, but I don't think there's a time I didn't know where to start.
Mm. Ati why? Hey.
No, I didn't know.
Ilikuwa tu socks moja imeisha, utaenda tu home ubuy ingine.
Mm.
I didn't know where to start. Mungu moja.
Mm-hmm.
Juu what the hell? Nitalala wapi sasa Mungu? Huko ni wapi?
No, ulikuwa umeanika wapi?
Sikuwa nini ya dorm. Now every dorm had hanging lines. I'm sure mlikuwa nazo pia.
Hanging area.
Hanging lines,
Yeah, tulikuwa na each
Okay.
kuna kagarden hivi mnafaa kulima lima nini nini.
house.
Oh.
Wait, kulima garden kwa nini?
Yeah, agriculture students.
No, like, so every dorm ilikuwa na the individual rooms, then there's a garden nyuma yenu, and the garden iko na nyasi, alafu kuna maplants, alafu tena kuna hanging lines.
Mm-hmm.
Oh.
Oh, but kulikuwa na hanging lines za nje na ndani.
But tulikuwa tunatumia ndani juu kulikuwa na the rooms, then there was a laundry room.
Ndani.
Haikuwa na washing machine already.
Haikuwa na washing machine.
Ilikuwa tu place ya kuosha nyumba.
Hakuna, obviously.
Ni
Itoke wapi?
For context, we
Kuna watu walikuwa na
Unaweza assume
kuna watu walikuwa nawasha manguo.
laundry room, then nje ya laundry room kuna hanging lines.
mambo zao si ilikuwa na
Mm. Eh, mhm.
nimeanika hivi, Mungu wangu, sina kitanda, sina nini, sina anything, kwa mattress peke yake.
Ui, itaanza wapi?
Kai.
Ehe.
Nikapigia mama yangu.
Oh yeah.
Sasa ningepigia baba yangu, mam, akiwa atanimaliza huku.
Mm.
Nitalala aje?
Wamechukua yote.
Kaambia a teacher's phone.
Ulipiga through a teacher's phone? Okay.
No.
The thing is, one of the teachers alikuwa close na baba yangu. Even that's why I went to that school. So ilikuwa namwambia nipe simu niambiane juu, hey, what am I doing here?
Oh. Eh.
Kaniambia tutakubuyia zingine but jichunge, lakini you're a man.
Eh. Oh yeah.
Sha. First experience with theft. Obviously zilikuwa replaced, kabaiwa zingine nini nini.
Mm.
That night ulilala?
Eh?
Sasa wewe ulilala wapi?
That night ulilala?
Nilipewa zingine na huyo mwana nini, huyo mwalimu aliniorganizia.
Oh. Okay.
Si ati nilipewa a whole nini, a whole production, ilikuwa tu blanketi moja, no
Oh.
Ka mattress.
pillow nini nini, mattress ilikuwa, so
Oh.
Mm.
blanketi tu.
Oh. Oh, imagine mi sipendi kulala na pillow, mi nalalanga hivyo kapanga.
Kajifunika kichwa mo na
Eh, hivyo tu sipendi pillow na cuddlingi pillow but silalangi nayo hivyo.
No.
you know ball. What about you?
Yes, lala bila pillow.
Eh, lala bila pillow.
Like I'd rather fold, kama niko place haina pillow, I'd rather fold bed sheets.
Wacha. I hate sijui pillows huwa zinaniumiza shingo or something.
Unasikia unaamka ukikuwa umechoka choka.
Eh, nimechoka choka so nikilala flat niko more comfortable.
Yes. So psychopathic
Mi ni must ni fall asleep nayo.
Eh.
behaviors.
During the falling asleep ni must kuwe na pillow. But after nishalala,
Oh. Eh.
Una That's what we
nimeamka pillow, pata pillow iko huko.
Why?
touch.
Uh-uh. Mi nalanga nasikianga tu nimelala na kando yangu something.
Sitaki. Peaceful, peaceful.
Yeah.
So experience yangu ya kwanza na kuibiwa, hey, watu wanaibaje bedsheet lakini amechukua bedsheet yangu, nimepewa ingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Orientation the first 2 weeks, getting closer with friends.
Mm-hmm.
Bado sijaona the reality. I don't know, when you're in orientation hakunanga hiyo, you never see the bad part of the nini.
You never actually you don't. Na orientation yenu ilikuwa for how long?
Were you guys orientated? 2 weeks.
Hata yetu ilikuwa 2 weeks actually, yeah.
So you're going into the hall, mnaongeleshwa, unarudi mnakula, mnaenda mnalala, nini nini.
Mnafuliwa, si tulikuwa nafuliwa manguo, yeah.
Mnafulia. Hey, sorry, not me though.
Oh, grace period.
Grace period. And oh, yetu tulikuwa tunaita grace period.
Tuko na grace period.
Yeah.
We had school moms.
We had school moms.
Nimeona nyi mko kinda spoiled.
Kinda.
But sasa pia si tulioshea msee like
In form 2 now you mlioshia form 1.
Ni every
so uko na you form twos walikuwa na pa school daughters.
form two, it's form two.
So when you enter form 1, you have a school mom.
Daughter.
You have a school mom, yeah.
And your school mom also had a school mom, so that's your school grandmom.
School grandma, then form 4 kuna great grandma.
Then a great grandma.
Like there's a whole like school family.
Hey. I'm sure girls mko socialize in such a different way. Like,
Like literally tulikuwa tuna meet as families.
Kulikuwa na family meetings on Saturday.
Kuna soft, there's a softness to it. Like school
Mna prepare
Yeah.
mama, school grandma.
snacks. Mna prepare snacks.
Mna prepare snacks.
Like we were trained to be like soft babes. Mna prepare ma snacks, mnaambiwa welcome to the school, welcome to our family.
School family. Like ilikuwa alafu family ilikuwa such a big thing.
Family ilikuwa a big thing, especially if your form 4 is chopi na kama ni celeb.
Ilikuwa a big thing. Na ni celeb.
T.
Nini shosho yako alikuwanga celeb?
Sana sana.
Shush.
Shosho yangu I think alikuwa CU na nilikuwa na shosho wawili by the way.
Oh, ish.
Nilikuwa CU na mwingine alikuwa Rangers.
Sorry, I'm curious. Shush wako ni mko the same dorm ama the same class ama the same cube?
Mko the same dom, the same house.
Tuko uko the same room na mama yako. Shosho na grand shosho. Your shosho and your great grandma wako in a senior room. So form 1 na form 2 kuna junior room, then form 3, form 4 they have their own rooms, senior rooms.
But anauliza in the context of were we related in class or in houses, like
Ama what's your relation? Mnapatana wapi?
Tuko the same house.
the same house.
Oh, see the same room. Nimedhani nasema room.
Like uko unapewa school mom wa gold, ulikuwa unapewa school mom wa Robin House.
Oh, ulikuwa na, oh, the same house. Like ulikuwa unapewa school mama wako ni wa Robin House.
The same house.
Kama wewe umewekwa Robin House, una nini, school mama wako atakuwa Robin House.
The same house.
Na hivyo tu ndio nini.
Niambie kitu. Kwa kutoka hiyo kwa boys school.
Oh, damn.
School dad. Amngekuwa na school dad.
Hakuna school dad.
Hakuna daddy, babako nani?
Hey,
What are you
Daddy.
daddy.
saying, daddy?
No daddy, no nothing.
Who's your daddy?
Who's that daddy?
Kuna macho mbili ametupea hapo.
Nobody. Hey, Billy, where is she?
Because even the thing was, ukiingia hivi kwa hiyo room, umepewa hiyo room form 1, form 2, form 4, kazi yako ni kuoshea form 3 na form 4 nguo.
Daddy. Oh, guy.
Oh, damn.
Uzuri wangu, form 4 wangu alikuwa mdogo, guy alikuwa kadogo, alikuwa hivi. Na mimi nilikuwa kinda tall, so he never told me to wash anything. So mimi
Or like, were they being assigned ama wana we niko wewe ndo unanioshea ama
si anaingia kwa room form 1, umekuja leo, ndio hii shati yangu, chukua, hii ni kazi yako kuosha daily.
kai
Tumekuja leo.
Umekuja leo,
So
tumekuja leo.
welcome.
ulikuwa unaosha watu nguo wewe first week?
Mimi sikuoshea mtu. See, I told you my form 4 in the room alikuwa kinda chill, alikuwa
Oh, no, yeah, akwa na. Okay.
Yeah.
mdogo, ana maneno mingi. Yeah.
So ngoja, kwa room you said ilikuwa ni ya form 1 na form 2, form 3 and form 4. Oh, na hivyo ndio mtakuwa
Always. Throughout. When a new form 1 comes, anaingia.
Na move up the ladder.
But you stay in the same cube essentially through your whole career.
oh. Ah, that's interesting. Okay.
Alafu.
So first week of high school, nitaenda mbio mbio.
Kwa grace period. I mean, ulikuwa orientation.
Grace period imeisha, orientation imeisha, now ni kuenda kusoma.
Oh, imeisha.
I told you.
So for context, orientation amkuwa mnafuliwa nguo, amkuwa ilikuwa tu maisha iko soft, bado amjaonyeshwa tough life.
Kufua nguo mnafua though, lakini bado hamjaonyeshwa, hamjapigwa,
Tough life. Oh, okay.
hamjaulizwa anything, hamjafanyiwa, just exist too because you're a four, you're a mono.
Okay.
Mono is the word.
Mono, okay.
So we've done orientation, now ni kuanza ma classes. Form 1 block nimwambie iko mbali. Iko huko, huko chini, huko, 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 kwa mashamba huko. Then the other civilization iko huko juu kwa complex, form 2, form 3, form 4. Tumeingia form 1. The first night watu wanakuja kwa nini? Kwa class yenu. Mara watu wa KRA club wamekuja, watu wa drama club wamekuja.
KRA club.
Maclub kaa zote wanakuja ku recruit from nini.
Oh, okay.
In fact kuna watu wa ilikuwa wildlife ama nini? Anakuja anasema kuna trip sijui ya kwenda wapi, mnalipia. Kumbe there's no trip at all.
There's no trip.
Nalipa for so yako inaenda tu hivyo.
Wow.
So my experience ilikuwa, it was one of those nights, the first 2 weeks, 3 weeks. Watu wa drama wamekuja. Nataka kuingia drama. Mimi! Mimi! Who's that? Hiyo sauti ni ya nani? Kuja. Wewe sasa unakutaka sasa. Toka hiyo sauti ya msichana because, you know, kuna parts za madem kwa nini kwa drama.
Oh. Oh, interesting.
Mimi, mimi! You, I want you, come here. Nimeingia drama. Nimeingia, ilikuwa press club na debate club. Alafu, I don't know, me I've always been an kuyap nayo. Mlikuwa noise makers.
Sisi high school.
Mi nilikuwa noisemaker.
Me. Okay, nilikuwa noisemaker.
Unakaa noise maker.
Nimeshindwa tu kujitetea, nilikuwa noisemaker actually. Yeah. But noisemaker, lakini sehemu ya kunyamaza nitanyamaza in case of anything.
So kuna ujanja. Sasa mi sijui kunyamaza.
Yeah.
The first time sasa tumeandikwa noisemakers na prefect.
Oh.
I don't know, watu wa Nairobi walikuwa wanachukiwa na pia wanaworshipiwa in the same breath. People from Nairobi, you are hated and like praised in the same breath because nini wa enter alikuwa wa Nairobi, all the cool kids wa Nairobi.
Nairobi, yeah.
So tumeandikwa watu wa Nairobi, tumepatana hivi, mimi kina Rollins nini, tumepatana, tunaanza kuongea ongea, nimeandikwa noisemakers sijui day 3 ama day 4, my fourth day in class. Tumeambiwa kuja muende sasa kutandikwa, kupanishiwa. Ilikuwa during preps ya jioni. So the journey from the form 1 block all the way to the complex, we were like, ai, kwani atafanya nini?
Complex sasa ilikuwa nini?
Complex is the main. Should I send pictures afterwards?
Oh, sure.
So there's a group of buildings that's a main block. Let's say a main campus. Then there's another satellite thingy like 500 meters away. So complex iko na form 1, form 2, form 3, form 4, then form 1, form 3, form 2, form 3, form 4, then form 1 mko peke yenu, uko mbali tu. Complex is the main area, form 1 is the satellite area. Tunatembea, tunapanda huko juu kwa complex sasa. It's so remember ni Nandi County, milima na mabonde, tunapanda. The prefect is laughing because he knows what's in for us.
Yeah. Na sasa prefect ako form 3?
Form 2.
Form 2. Damn.
Amekuja akaitisha list ya noisemakers. Prefect wetu amempea sisi akina sisi sasa zetu zetu.
We.
Tumefika main complex. Tumeingia kwa TOD. We used to have a TOD every week, teacher on duty. Let me tell you, naona wanaume wanatandikwa huko ndani. Tumesimama kwa mlango watu wanne from form 1. Kuangalia huko ndani, watu wakubwa. Sababu mtu anapigwa hadi anakosa sauti. Like mtu anapigwa hadi you can see the floor is kind of dusty. You can see the path he's been making as he's being beaten. Kumeng'ara tu. And I'm like, if this boy, kama mwanaume anapigwa hivi na analia hivi, what about me?
Kai.
What about me? Nimwambia hii ni case study this is a case study of how bad corporal punishment can be. Sorry, nenda hiyo shule. It's fact. It happened.
Yeah.
Let me tell you, tulitandikwa.
Kai.
Nilipigwa viboko 30
I
on my fourth day in that school.
Jono is making.
Mlikuwa mnachapwa na
Si viboko, like cane.
kuna mshipi, oh, the cane.
The sticks.
In fact, there used to be a
A stick.
Bamboo stick.
worker. Not bamboo.
Oh.
There used to be a worker who used to be in charge of collecting canes. His name was Kirwa. Shout out.
Kana kuzichonga chonga tu.
Hey, kazi yake ni kwenda huko kwa forest. Si ni place remote. Enda kwa forest kuzikata.
Wow.
If you see him na gunia kwa nini, akipanda juu hivi kwa there's used to be a main drive. If you see him coming up, you know niggas are getting beat.
Hi. Damn.
Viboko 30 the first day.
Na ilikuwa mwalimu mmoja au TOD moja tu?
Kila mtu, all the teachers, bro.
Oh. Kwa mkono ama haga?
All the teachers. Kwa matako.
Sorry. Oh.
Pause, sorry. The BPO.
Sticks 30 kwa matako. Pole, I'm so sorry, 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 guys, sorry.
Aki mna empathize. Kwani it's new to hear people being beaten?
In high school,
It's just that mi nafikiria sahi like you were a kid, this were adults. I don't know, I can't count 5 adults in my hand sahi wenye wanaweza chapa a 12, 13
A 12 year, 13 year
Oh,
year old boy
old.
exactly.
to that ama kina hizo mnaweza chapa mtu. Maybe mi nasema mambo, but I don't know people who are that invested in caning.
Yeah.
Like moja mbili enda usome sawa, but 30.
Ishe. Kutandikwa nayo for me, constant.
Hey, hiyo ni kama umetoka na machungu home.
Money constant.
Wow. Mm-hmm.
Kutandikwa nayo. Guy.
Uh-huh.
That's day 4 tumetandikwa hivyo.
Mm-hmm.
Yeah, so in the first year in high school, let me tell you about the culture shocks.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, grown-ups in high school. People were big, people were adults, people had beards.
Mm.
Us, we were dainty and small and everything.
Yeah.
We were sheltered. Watu wakubwa. Kitu ya pili, people cursing a lot.
Oh.
Mi nikiwa high school, nikiwa primary, sorry, the hakuwa na cuss words, ilikuwa kusema jina fuck ilikuwa really taboo.
Yeah, like fudge, you know, drembesha.
Ati amesema fuck, amesema fuck. Nikiingia high school, fuck you nigga, nini, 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 fuck you, fuck, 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 fuck.
Ah.
So ilikuwa culture shock moja kwangu. Culture shock ingine, kudimbua.
Oh. Mm-hmm.
Watu walikuwa nakula. The first few weeks I was wondering, kwani mko na njaa hivi? After 4 weeks hivi,
Hey, ukajua system.
Ukaingia
system yenyewe Hey, ikakuwa like the most beautiful meal ever.
chakula ya colorless ikaanza kuwa tamu. Lisha chakula colorless.
Colorless, I know.
Okay, mwenyewe ilikuwa colorless. Na hate. Ilikuwa like there's no flavor. Kukula na kucuss, hiyo ilikuwa the nini, kutandikwa nayo obvious. Any child will be shocked. Performance ya nini, kusomeshwa. So I'd say you've been to such a school before. Everyone is smart.
Yeah. Comme ci, comme ça.
6 7.
6 7. But
Kila mtu ako smart, but everyone is smart in their own way. But kuna wenye wako smarter, kuna wenye wana lag chini, but everyone there's a standard that mko expected kupata.
Everyone is smart, yeah.
So me, I've come from my primary school, index 1, the first exam huko number 70
Out of?
Out of 400.
Okay.
Top so, lakini number 70. Like huko now people are smart, people are big, people are strong, people are misbehaved.
You are no longer index one.
Summary. Index one.
Index one.
Jogoo wa mjini ameenda shambani, amekuwa kitu ingine. Any questions until now?
Oh, actually, canteen. Mlikuwa nayo, mlikuwa na canteen, snacks.
Oh, like, oh, yeah.
So I'm lucky nilikuanga natumiwanga pocket money mingi, so hata food ya dining hall, hata kaa ni colorless, haikuanga must sana nikule.
Oh, you guys were allowed to.
But canteen.
Oh, you had a canteen.
But you're allowed to bring in food, biscuits, Blue Band, sugar, coffee, marshmallows, vitu mingi mingi tu pali babako anaweza fika.
Oh.
But the canteen is also another different thing. It's one canteen serving 1200 people or even more. Mwenye nguvu.
Mpishe.
Oh, mpishi.
Mpishi wamesoma.
Nilikuwa nasema ajinyonge.
Mwenye nguvu ajinyonge.
Hey! Mwenye nguvu mpishe.
Oh, mwenye
So kwa canteen ni hivi.
Acha ni note ndo nisifikirie episode title.
Mwenye nguvu mnyonge.
Ajinyonge.
Let me tell you, ilikuwa unaweza kuwa na pesa kwa mfuko lakini bado ununui kitu juu kusukumana, kunini, ufiki anything.
Oh, au ufiki.
So wewe ukuwe mjanja, uchukue 30 bob yako ulipe Big Daddy, ulipe nani, Mr Man akusukumie watu, ama ukuje mapema ama nini. But canteen nao ilikuwa guerrilla warfare. It was
Damn.
skuma skuma skuma, nini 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 nini. That's a canteen story. Also canteen ilikuanga you can talk to the canteen guy, akuwekea vitu zako polepole, you come for them later, ama aende kwa town akubuyie machipo masala, nini nini.
Hey.
In fact tulikuwa inaitanga shipment. So kama kuna do vizuri, unaambia mtu wa canteen, "Chukua hii tuso nibuyie chips masala, hii so ni yako," ni nini, anakuja anakuletea usiku on Saturday, na mnajificha huko kwa back roads,
In addition.
mnadimbua kazi ni nini, kukula.
Hey.
Yeah, so that's basically my form one, apart from niongelea academics, like the subjects people were choosing. In form one you had to do everything.
Yeah.
You do sciences zote, math, English, Swahili, you do geography, history, and then two technical, so either computer, French, nini nini. Mi nilifanya computer, business na French in form one. But French niliacha because Morito alikuwa mwendo wazimu.
Oh. Alifanya nini kwani?
She was alikuwa a very short lady, mwanamke mfupi sana, lakini hasira zake, hey!
Hey.
Mingi mingi.
Go to no girl.
Mingi mingi sana. Because I remember, in fact, my friend ako involved kwa hii story. We had done an exam in third term in form one, and then the next exam ilikuwa, was it German ama business? So we done a French exam, then the next exam was something else. So tumemaliza exam ya French, the next lot is coming in to occupy our seats before tumalize. Akina Amisi wengine wao. Let me tell you, that teacher saw them, aliwashika hivi, akawaambia, "Kneel down."
Down on your knees. Pa, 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 pa. Next time you do it, I'm gonna kill you.
Sijaget makosa ilikuwa nini?
Sikuingia kwa room before exam iishe.
Oh, ah.
Damn.
Kill. Come
Kill is
Kill is crazy.
on.
diabolical.
Alafu tulikuwa watoto wadogo hivi, so I don't even remember the look on their faces. Innocent boys wanamwangalia like, "Oh my God, tumefanya nini kubwa hivyo?"
Yeah.
Damn.
So after form one you pick a subject, you pick now your strongest subjects, ndio uende form two uanze kufocus on your KCSE.
Yeah.
So me, I picked math, English, Swahili, three sciences ilikuwa compulsory. I know pia nyinyi mlikuwa compulsory three sciences.
Bruh.
Bruh.
Singepita. No, haikuwa three sciences.
Tulikuwa tunasikia mashule zingine ni compulsory, especially za boys. Yetu haikuwa, imagine.
Yetu ni chemistry na biology ndio ilikuwa. Physics was optional.
Okay.
Yeah, me, I will, hey, physics.
Physics haikuwa ngumu. Chemistry nayo, guy.
Mimi
Hata mi chemistry ilinikalianga.
mi sikumind chemistry. Mi sikumind, sikuipita, but nilikuwa na understand. Mi genuinely nilikuwa naandika vitu zenye mi niko mi inanimekia sense, kai kumake sense, that's on you.
That's
Wewe ndo ufunze vizuri, mi inanaelewa kenye nasema.
wewe unaelewa kile wewe umeandika.
But physics haikuwa ingia.
Ulipata ngapi chemistry?
Doesn't matter.
Does it though? Never.
Sijui, C something if I'm not wrong. Maybe a C plus or a C. But I think I did.
T, T, T.
I tried. But
So sciences zilikuwa compulsory plus math, English, Swahili, then histo, then nikachagua comp. Ilikuwa chague CRE. Lakini CRE ilikuwa ngumu.
Yes, CRE ilikuwa ngumu.
CRE ilikuwa ngumu. I don't know. People used to even rarua the pages of the Bible waingie nazo, the Matthew, Mark, Luke and John.
Guy.
Wow.
Unakumbuka kale ka Bible?
Hey, wao wanachomwa na shetani sahi.
Kale ka Bible kadogo, kale ka Bible ka blue ako.
Jamani. Hey.
I don't know to sha.
Ilikuwa ka green, ama ilikuwa
Oh,
Kale ka blue New
green.
kablu kadogo, nakajua.
Testament, Gideons or something ako.
Blue.
Kale kadogo aongelele ile mlikuwa watu walikuwa wanatumia.
Oh.
Kale tule tu Bibles tudogo twa
Kale ka free, to free tule twa
Oh,
blue.
blue.
tuleta blue. Okay.
Tudogo, tu petit.
Wanararua
Bible petit,
Bible petit.
Petit Bible.
guys. Uh-huh.
Sha. Aki, I don't know. CRE ilikuwa watu walikuwa wapitanga CRE form 1. Mtu anapata 99, 98, nini nini. Lakini mi I don't know, I never passed. Kupatanga 69, ka nimeenda sana, 667,
Hey.
69 CRE, jamani.
67, 69. Nao ni kuanguka.
Okay. Komsi koms. I mean,
Hata mi sikuwahi fanya CRE.
Hata form 1 ungepita.
Form 1.
ulifanya.
Na sikumbuki nikifeel like I want to learn more about this Bible book.
Oh. Just hated Jesus. I knew it, me.
Like I never like I was more invested in history.
So you lost your religion before hata form 2.
So I did history.
Oh, it is too. But then you loved history.
I did physics and history.
Kanti ongelea high school, ni must niongelee how high school changed me, story ya faith, story ya outlook.
Yeah.
So me, I was raised SDA.
Oh.
Born and raised SDA. Hadi sahi, lakini saa tu nayo inakuanga na shughuli.
Oh.
Saa tu nayo iko na syllabus refu. So nimeingia SDA the first. So saa tu kuna Saturday night entertainment start at 8 p.m. So you do preps from 6 to 8. After 8 you go to entertainment.
Oh, mlikuwa na preps sato?
Yeah.
Crazy.
Hey, kusoma nao ni lazima.
Oh, sasa tuko na preps. Saturday, Sunday.
So watu wanaenda entertainment, wengine wanaenda SDA ya usiku. Nikaenda the first week of form 1. Hiyo siku nilitandikwa tu, the week nilitandikwa viboko 30. Nimeenda the first week, nimeenda SDA. After SDA imeisha nikasema acha nipitie Enter because I love movies, I love whatever.
Yeah.
Nikaingia Enter hivi, wameweka Spartacus. Spartacus ilikuwa, it was this series ya kitambo 2010s.
Nimeona iko Netflix sahi.
Sema kukatana mashoka, kungwati, kukulana.
Oh, iko na tabia. I'll watch it.
Hey! Acha nikwambie.
Nimekuwa nikionaona hapa Netflix na sichagui.
Acha nikwambie, iko tabia mbaya, iko tabia kaa zote.
Added to watch list.
Let me tell you.
We see now where you love these things.
T.
Hapa ndio na learning mavitu. Ma 1 2 1 2.
Nimeingia hivi, what do I see? A sex scene. Hapa ni wapi? Let me tell you, it was my last week going to SDA. The following week nilikuwa entertainment. Tuliwatch Spartacus for like 2 months.
Also, mlikuwa mna rewatch is it a
Ni
Si ni series.
series ama Oh, ni series.
series, ni series.
Oh.
Mtu amekatwa shoka kidogo, sha madamu kidogo kidogo wanakulana.
Yes.
I'm like, kidogo kidogo, I'm the king of Sparta. Like, I was born for this shit. Imagine sikuwahi rudi church tangu hiyo wiki.
Oh. Ah, na ngoja, kwa shule nyinyi mlikuwa mnaenda nini, church the whole day?
Wow.
SDA. Nakumbuka SDA alikuwa naenda church the
Ilikuwa the whole
No, walikuwa nakaanga.
whole day, man.
day saa tu.
Eh, the whole day sato, yeah. Mlikuwa mnaenda the whole day pia nyinyi?
Si the whole day kinda. Asubuhi, then after lunch, then I need the whole day.
Ni the whole day, man.
Asubuhi, after lunch, jioni.
Yani watu wako wanatenda hizo Saturday lessons.
Hawakuwa wanaendanga Saturday classes.
Ambia SDA ni kazi, by the way. SDA ni kazi.
Eh, wako wanaenda Saturday classes, insane.
That's the last time I ever went to church.
Ngwari.
Mangwari.
Mangwari.
Hey,
Never again. Yeah. Form 2 comes. So I don't know, when I was going into Form 2, shule yetu ikakuwa namba, tulikuwa number 3. In fact, we beat Alayo hiyo mwaka. Could be 2014.
Alayo ni Bush.
Alliance.
Alliance. Ati Alayo.
Alayo ama ni?
It's the first time nimesikia msee akisema Alayo.
Alayo mambo yao, fuck them. Si unajua kwa nini?
Oh.
Bridget anajua kwa nini.
Walido?
Oh.
Nitakwambia baadaye.
Oh. Oh, okay. Sorry.
Nikumbushe.
Got distracted.
So wakaamua, by the way, we are changing now. We are rebranding. Hii shule, there is no tolerance for anything moving forward. You know we are top 5. Hakuna kuwa mchafu. Hakuna kuongea.
Tulikuwa wachafu before.
Nitakwambia kwa nini. Hakuna kuongea Kiswahili, hakuna kuwa ragged, hakuna kupigana, hakuna kutembea. Movement by running, which call it MBR.
Oh, MBR, yeah.
Hakuna kutembea ati una sleki sleki. Waka rebrand. Unajua the thing with change is like there's always some friction na ni must someone enforce your change. So the whole of form, my whole form 2 ilikuwa deputy principal, boarding master na TOD every week, tag team ya kuenforce discipline. Are people waking up in the morning? Are they clean during assembly? So it should be inspected. Are they getting to the preps in time? Are they getting into all the nini? Are they like being counted in all the, what do we call, roll calls? So it was a year of so much discipline and so much enforcement. Kutandikwa, kupigwa. Because I remember in my 2.1, my first nini, my first term in form 2, imagine nilichapwa kila siku. I was a top scorer. We used to call them top scorers.
Top scorers ni wenye wanachapwa kila siku.
Oh!
Oh, damn. Wow.
Top scorer. So ulikuwa unachapwa juu ya?
Top scorer. I don't know. Asubuhi umeamka late. Viboko.
Oh, top scorer.
Umemiss nini? Umemiss, what do we call it? The roll call ya kuingia preps. Roll call is when they count everyone in the class.
Oh, kuna roll call.
So Tinega, ulimiss roll call, ulikuwa wapi? Kutandikwa. Tumeenda assembly, tumeinspektiwa, shati yangu imechafuka. Kutandikwa.
Damn.
Tumeingia preps, nimemake noise. Kuna list. Tumeingia during the class hours, nimelala kwa class, nimeandikwa.
Top scorer.
So that year was cool. Kutandikwa. Who's Messi? Who's Ronaldo?
Yo.
Kutandikwa.
Crazy.
Hey, where are your grades at this point?
Kuchapwa. Grades.
Tuliingia ukiwa number 70.
Ukiwa number 70.
Number 70.
Ulipanda ama uli top scorer?
Okay. So now the thing, the form 2 was easier because now you have fewer subjects now and uko na strengths zako.
Of the subjects, yeah.
Nilikuwa bado hiyo range too from, I think I was in top 50.
Okay.
But in second term, niliingia drama club. Remember that ile story ya sauti nyororo hiyo nini nini? Nimeingia drama club. Na drama wana niningi at they, what do we call it? They practice or they rehearse during the prep time. So ukiingia drama sahau kusoma. Kazi yako ni kuenda funky na kuappear tu na kurepresent shule.
Oi.
Let me tell you, confession, nilipata 16 math in 2.2, the second semester of the longest term. 16%. Remember my math teacher alikuwa ananichukia, mode wangu wa math alikuwa pia class teacher wangu, alikuwa anichukianga. Ai, ushichukiwa for no reason.
Been there.
In high school.
Mi nafeelingi class teacher wangu alikuwa ananichukia.
Na nani? Same. Aki pole. Ulikuwa unanichukia.
Yeah. Na unajua first alinimeet akiwa na mimba. Alafu tukiendelea tu vizuri ikarudi na bado tukimaliza I think aliniweza na ball. I think sikumbuki, but mi najua mama alikuwa ananipenda.
Kwani alikuwa anakuchukia because you're young and sexy?
Well,
Jona ball ka yeye.
I just kuwa na 400.
Walai.
Mi sijui, but like aki me the attitude wasn't really nice. Even my parents could tell. Like wasema, ai, what's wrong with this babe?
Oh.
Like alikuwa na makosa kila saa, every single time. I didn't feel, siku feel welcomed.
Alafu ulikuwa na feel
Like I don't know whether my classmates felt that. Mi siku feel
ukiwa na makosa ni kaa anafurahi sana, ni kama sana ni
hey, alithrive.
Nimekushika.
wewe.
Kwa hizo punishment alithrive sana.
Anafurahi zaidi.
But oh well, look at you now.
Look at you now.
Okay, but
Because when I got 16 in math, let me tell you, that teacher came to, alikuja hadi kwa class na pepa yangu hivi. "Tineka, you can get 16. Tineka Okari."
Wow.
Nikatoka drama club mara moja because
Alisema utoke ama ni wewe ilikuwa tu oh.
alicall mapero.
Oh, so nilitolewa drama club.
Niliambiwa, "By the way, you can't do this shit anymore."
Ui.
Oh, damn.
Iko kawaida kwenu when teachers wakiona kwa makosa they wanataka kuposture themselves to the parents?
That was the class teacher pekee.
Anataka kujipendekeza kwa mzazi aonekane wanaku guide.
Sisi class, okay. Class teacher yetu ndo alikuwa hivyo, but then again kuna kucall parents ilikuwa okay.
Oh.
Mi wangu amepigiwa mara kiasi. Well, I'll ask my dad, labda amepigiwa pigiwa sana sana. Juu kuna time alishai kujadi like kuna open day shule na sisi class yetu nikaa kuna open day ingine. Wazazi walikuwa na kwanza yetu ilikuwa ma top performers.
Juu class yenu ni ya Mauru.
Well, some no different.
Same class.
But then again ilikuwa well, class teacher yetu ndo alikuwa na hiyo tabia. Other subject teachers not really. Yeah, nyinyi?
Ay, class yetu alikuwa mcool, like unajua si bado tunaendanga class reunions to date kwake.
Walienda movie.
Good for you. Jealousy yo.
Mimi nilileft hizo group zote.
We had the best class. By the way, kila mtu alitumia KMF. My class teacher ndo alikuwa ameandika KMF ya
Ya
KMF.
biology.
biology, yeah.
Kwanza KMF ilituokoa sisi watu wa 2016.
Hey.
KMF ilitusaidia sana.
Yeye ndo alikuwa ameandika or rather compile KMF ya bio.
KMF.
Ah, the best.
Alikuwa
Good for you.
Anaitwa Mrs.
anaitwa
Shout out.
Mirie, Lydia Mirie.
Mirie.
She's such a sweetheart.
Mirie, she's so nice.
Mirie, shout out to you.
Mirie.
Shout out to you.
Yeah.
God bless you.
Alikuwa mzuri.
Anatupikianga kwake, like, "Girls, when do you want to come?" Like, we've gone to her house, to her. She hires chefs.
Bro.
We go eat, we go network.
Aki Mary, hiyo ni rare. That's so rare.
Anatuuliza kila mtu graduation yake ni lini, like watu invitiana, like tulienda kuwatch Odyssey pamoja.
Like mko so hivi and it's been 7 years.
Hiyo ni rare. Good for you.
It's been said we had the sweetest class teacher. Like, if I was ever to be a teacher, I'll be like Mrs.
Yeah.
Mirie.
Me, if I was to ever be in to pick like class, mi hata mi ningeingia, ningeenda 1T, 4T.
Ungeka class, ungeenjoy class yetu.
Ninge sana.
And we used to do well as well in
Mimi, yeah, it was fun
What's T for?
classes.
and they used to do well.
Toppers.
Toppers 40.
Toppers the stone.
The stone there, the drum.
Yeah, sasa mi nilikuwa
Goals. But walikuwa wamekaliwa.
Girls.
vibaya sana. Yetu utiaje mnapita lakini at what cost? You're not even having a time.
Mental health.
But well, yeah.
Okay, so form 2 nimetoka drama. Nimeingia saa computer lab.
Oh, nilikuwa nataka kuuliza, sorry.
Yes.
Before ulikuwa tu umeenda hata funky moja angalau before utoke drama.
Good question.
4 16.
Good question. Sikuwa na hata moja, imagine.
Oh.
Okay.
Yeah, nilikuwa drama term moja peke yake. But nilikuwa nanga funky za academics, za debate club, za nini.
Oh.
But Mungu moja, I may feel like I'm a late maturer because even mambo ya sex life ni nini ilianza nikiwa JK what?
You.
Oh.
JK what?
You see late though. Oh, for men, maybe for boys, I don't know.
Maybe for boys.
Jumi nao nikiwa high school, I was purely virgin. Nilikuwa kuingia computer lab, as I should, whatever you say.
As you should. Yeah.
Ni wa maina.
Yeah.
Kuingia comp lab, kutype type mambo yangu, kwenda class, kwenda library, kufanya vitu zingine, nini nini.
Yeah.
Mambo ya funky nayo. But I did go to funkies after form 2, form 3, form 4, because now when you are senior, you have more, kwa na kierere, utaenda mafunky mingi.
Yeah.
Utaenda funky za math, utaenda funky zote, academics zote.
But the cool funkies zilikuwanga funky za music peke yake, music na drama. Ama?
Yeah, I think so.
Music na drama.
Hata mi hata si tulienda za music, mi hizo ndio funky
Tulienda za music.
But hata kama sikuwa na participate, funky nayo ilikuwanga, it was a big deal, bro.
zangu tu.
In fact, the Friday before funky, showers, unasikia showers zikirun tu kwa dom zote.
Juu watu wanaoga.
Yeah. Kwani wanafanya nini?
Yani kuoga ni concept. Wewe sherehe.
Juu mi singe expect, nimedhani ati watu walikuwa wanaomba na nguo ama
Acha niambie ukweli.
I know.
wanaomba na perfume, but the fact that umemention umesingle out showering inamaanisha iko ina happen regularly.
Acha nikwambie, si nimewambia venye walikuwa wanataka kurebrand, walisema ati everyone must be clean, wakiwa safi.
Mkuwe wasafi.
Na nimewambia nikiingia form 1, hii place ilikuwa na baridi shadidi.
Oh guy.
So baridi.
Na mlikuwa maji moto ama baridi?
Maji moto ilikuja much later, like tukiwa form 3, but hizo miaka 2 za kwanza.
Oh.
Baridi shadidi.
Baridi shadidi. Hey.
In fact, I know people and I have their numbers on my phone. Kuna watu walikuwa wanaoganga shule, home to home.
Ui.
Hey!
Home to home.
January, February, March.
January, February, March, uende home uoge April, urudi.
Midterm.
Shtuka kwanza, shtuka before nikupe context. In fact, kuna this one guy. Let's call him Ian.
Hey.
Iano.
Iano. Jina yake si Iano.
Yano.
Niseme jina yake.
Usimuembarrass.
Sasa kazi ya editor.
Maybe ako na dem sahi.
Ako na bibi nakwambia.
Akona bibi?
Acha nikwambie huyu msee. I only saw him bath once in my whole high school career. Alioga mara moja peke yake. Na siku alioga, aligonjeka. Ikabidi aende home kaa wiki 2. People walikuwa na joke ati wewe ni kama ulireact na maji kama sodium. Like, you remember sodium and water? That's chemistry experiment. Juu msee aligonjeka, alikuwa anakohoa ni kaa na dedi.
Basi sijui ilikuwa maji baridi, no?
But hakuwa anaoga basi.
Hakuwa anaoganga zo shule.
But
Like angekuwa sha acclimatize in form 1.
Angezoea hizi maneno.
Kai, hata basi alikuwa anajipanguza at least.
Hey.
Yeah.
Msishtuke, these people know the men behind the camera ni watu walikuwa wanaoganga high school.
Hey.
Sasa unaoganga.
Hawa ndo waogi.
Akina Billy, kwanza Billy.
Hata sahi.
Okay, lazima uoge.
Okay, hizo ndo hakuwa anaoga.
Hizo basi wewe ndio tutakuwekelea.
Usioge sana, usioge sana by the way, usikuwe na pressure.
Uko naoga.
Home to home, hiyo imenibamba.
But home to home it was a thing actually, home to home.
So hakuna mtu alikuwa anaoga daily at least.
Crazy.
Oh, wewe.
Issue na mimi.
Wewe?
Nilikuwa jaribu once a week nini nini.
So that was the norm.
It was a norm. And I'm not ashamed to say, by the way, once a week.
Once a week.
Na mimi na tulikuwa tunajaribu. Kwani comments mtuambie, comments mtuambie.
Unajua shock yangu ni I feel like wanaume venye mna grow well from experience, because niko na brother mwenye ako high school, jasho yenyu ni so strong.
So strong.
Oh, especially at that age.
Like, it's so, oh, we know jasho.
Teenagehood.
Alafu kwanza sasa
Jasho jembamba.
ametoka sports and everything. My brother, okay, pe kuoga inakuanga lectures, maombi nini, ndio afike aoge. Ndio, yani,
Passport ni nini?
Lectures na maombi.
But like, oh, akitoka kucheza ama ametoka kwa farm,
Analimanga.
Tuona shamba kwetu na hiyo ni kazi yake.
Nairobi.
Bondo.
Oh, sawa.
Bondo.
Besides the point.
Okay, pia shamba tuko nayo pia shamba hapa Kiambu.
Oh.
Besides the point though.
But besides the point, but hata both places actually. So akiingia home ama akiingia, like hiyo jasho ni so
Kajasho.
Nanuka nguvu.
strong. Alafu anakuja brijo. Like it's not even ni ile ni strong, niko wa umekunywa maji. Anakula sana anakunywa maji.
Maji ya nini sasa hajavaa dio?
But then again niko hii ni so strong. Yani ni ile na enda uoge.
Please.
But babes have a really strong smell system because even when no mamodi wa mama wasichana wote, all the babes, not female is disrespectful.
The female teachers.
The babes wakiingia kwa
Oh.
Classes.
fungua dirisha.
Manze.
Fungua dirisha zote.
Hata mi naweza imagine.
Eh, sorry.
Can I give you a story?
Juu hata mtu mmoja akiwa mchafu unaweza smell.
Unaweza smell.
So imagine 40 boys in one room.
Mi hata nimekumbuka tu hiyo sweat ya brother yangu, so ndo naweza imagine class mzima watu wananuka.
Hey!
Oh my God.
Can I give you a story?
Tuambie story.
So hii nini, this semester, nasema semester juu ni kitambo
Tam.
Tam.
sana. This term where I was a top scorer, one of those nights.
Top scorer alikuwa anachapwa, by the way, guys.
Acha nikwambie, mimi ni bure sijaingia BDSM sai. Kutandikwa.
Oh.
Ai.
Ungekuwa hizo mafomu za manyororo.
Ningekuwa hizo form sai. Whip me.
Slap me harder.
Hey, harder, harder, mommy. So one of these nights, see, they do roll calls every now and then. That day, roll call inafanyika, mi niko kwa computer lab. Zangu zangu. Nikamiss hiyo roll call. Issue ni, in this school, whenever you're found in any mistake, your name is noted down. And then a prefect comes later to your class and he says, "The following people, follow me."
Mnaitwa
So ilikuwa kazi yako ni kukaza. Shikaza.
Kai.
Ko preps hivi, prefect ameingia. "The following people, follow me." Hapo umeshikilia, si mimi. Na unajua, you know the back of your mind. Au kwa class, ulipatikana umechafuka nini nini, ulikuwa noisemaker. "The following people, follow me." Tinega Okari, full names, ID. Hamisi Rollins, huyo wa group chat. Lester Kevogo, remember you. The rest, the rest, the rest, the rest, the rest. Tumeambiwa kneel down kwa nje ya English department because TOD alikuwa wa English hiyo day. Tumeambiwa sasa lean against the wall, like kneel down, but then your hands are in the air and you are holding the wall. Umeona picha?
Picha?
Like the image.
You've knelt facing the wall na mkono
And your hands are on the
Mkono,
yako iko
wall.
eh.
imetouch the wall.
That's torture. Let me tell you, your hands get tired really quickly. Nageuka hivi, naona Rolo. Now Rolo is my best friend. Akona mkono yake nakuanga kinda disabled. Sorry, alivunjikana akiwa mtoi, so iko hivi kinda natetemeka hivi.
Oh. Oh.
Naangalia huku kunatetemeka mkono.
Oh, yeah.
So but this is too crazy for me. Nikageuka hivi. This guy, Mr. Lester. Nigeuka tu hivi. Let me tell you the smell that hit my nose.
Kai.
Sijui ilikuwa kahawa. Is it coffee? Is it socks? Is it what?
Kama kwapa ni kabaya.
Hey, ni kabaya haki.
Wow.
What? I was shocked. I was like, kama hii ndo, kama ni hii basi, acha nioge basi two times a week.
Damn. Eh.
Mlikneel for how long?
Ilikuwa unakneel ukingoja kunini, kutandikwa.
Oh.
So mna kneel for like 5 minutes hivi. Lakini I always remember that nini.
Your smell.
Ka stench.
That I was like, huyu ni binadamu kweli?
Like ni sweat, hii smell inadunga, inadunga.
Guy, ndo maana mlikuwa mnakaziwa hivyo muoge.
Wavulana waoge kwanza.
Maybe siku hizi wanaoga, by the way, but hiyo time iliintroduce tukiwa form 3.
Maji moto si iliintroduciwa? Mbona uliintroduce?
Si hiyo story, by the way.
Eh, watu
Watu waoge.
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 Oh.
Walioga tu.
Okay.
Watu walioga? See, I'm sure rate will increase na maji moto.
At least rate, eh.
Because you can get warm in the shower.
In the shower, eh. But bado kuoga ilikuwa tu ile kuoga before madem, before funky,
Oh.
Wow.
before home kama mama yako ni mwendawazimu.
Na kimarashi.
Mlikuwa mnaitikishwa perfumes at least.
Hey.
Eh.
Hey. Anyway.
Uh-huh.
Kusema kweli, the thing with the school, ay, si kubaya sana.
Wipes angalau.
Ukiignore food, unaweza ingia na marashi, unaweza ingia na chakula yako,
Uh-huh.
Snacks.
unaweza ingia na snacks,
Unaweza tumanisha chips
Wipes.
unaweza tumanisha chips masala,
masala.
Wipes.
ulimbue wipes ni nini. Mi niliona wipes nikiwa for first year. But apart from kutandikwa na nini na chakula na njaa, the rest was kinda easy, easy, easy.
It was kind of easy. Hata au kustruggle na books pia.
Kusoma? Not really.
Not really. So
Ulipata A after kumaliza?
A minor.
Oh, okay.
A minus, nice.
But I feel like ningesoma zaidi. But where I ended up, I'm where I belong.
Hey!
Yeah.
We.
Given
Hadi mi nilipata B plus, nilikuwa guy, wish ningepata A minus.
but hiyo ni kupita though.
God.
Because ulikuwa na machopi uni.
Well, I went to a really good course.
Uni alikuwa
So yeah, ilikuwa, it was okay. Yeah. But ningengangana ningepata ka A minus.
Fanyia nini maina yote?
Exactly. So unaona ainge make difference. Tulia C plus.
Akalipata nini? Are you sensitive? Are you sensitive about it?
Doesn't matter.
Are you sensitive about it?
I have a GPA of 3.3.
No, you're not. Ako na MBA.
In a private uni.
Yeah, doing an MBA.
Nilikuwa nataka kuuliza, like, sasa si after uende to enter, like, I mean, after kusema urudi church, hukuwahi church tena?
Never again.
So that was like your form 3, form 4 kwenda huko naenda church.
Form 1, form 2, form 3, form 4 sikuenda church tena. Kimam, if you're watching.
Na ili change the same for uni ama hata CU hata kwenda, like, huko naenda zile za prote?
Pole. No, uni. Uni nao ni story. Uni ni story ingine different. Uni nao ni syllabus ingine mpya. Uni ni so different.
Or like Protestant in not uni but high school.
Can I? No, I never tried any other religion in high school.
Oh.
In high school.
In uni I did try juu ya peer pressure nini nini nikiwa first year. Haikuwork out.
Yeah.
Ujaribu Buddhism.
Acha nikwambie, tulifanya na Buddhism. Nikaendanga hii ya nini, it was a it's a hizi Manchester Sunday tu, hizi ma international sijui deliverance sijui nini national nini nini redeem the hizo.
Redeemed the gospel.
Let me tell you this, to come to the dorms in my second year, wanakuja, wamevaa vizuri, wasichana ni warembo nini, can you come to our church nini nini.
Oh, they kwa hostels za JKUAT.
Tukaendanga as a JKUAT. Unakumbuka hall 6? My friend used to live in hall 6, so they came to evangelize huko.
Hall 6 ni hostel.
Ni hostel ya maboy.
Hostel.
Oh.
Afu hao walikuwa nasomeanga hall 7.
Kalikuanga kachafu.
Kachafu kabaya.
Mi by sikuwa ishi ndani ya shule, but
Hata
Same.
nilikuanga na like, but ulikuwa unaweza hang out na
sijaiona hata
Na marafiki zako, eh.
classmates wako.
Oh.
Walika mingi nini nikajoin join. Tukaendanga hiyo shenda hizi church za touch touch. Tukaendanga
Touch, touch.
Oh, ile una nini una na umeact.
hizi za kila hivyo unaanguka chini.
Ng'ang'a kipeana tu pesa. Hata sijakugusa.
Touch.
Gai.
Si ilikuwa church kama hiyo,
5K only.
Ilikuwa hizo za kutolewa mapeps.
za church. Si tumefikishwa kutolewa mapepo sasa, kutolewa mapepo. Mimi naambiwa touch, sitingiki, sisikii.
Oh, hukuanguka?
Unaanguka nini? Mimi nilikuwa nangoja nisikie kitu ingine yenyewe.
Oh, na hukuisikia.
Sikusikia. The nigga beside me, really tall, 6 foot 6 7, watu warefu.
We.
Aliguzwa tu hivi.
Aka nini? Touch.
I was like, hey, maybe mimi sasa, maybe I'm not
Roho amekataa.
Walai.
the roho imekataa by the na nikatoka tu.
Oh.
Ulifanya nini uni bedhe?
Economics, Cored.
Oh, economy. Oh, okay. Yeah.
What is what now, guys?
Oh. So unajua JKUAT ilikuwa heavy on engineering, tech.
Engineering nini nini.
So watu walikuwa kwa macourses zinaka humanities, humanities.
Humanities, humanities.
Cored ilikuwa college ya hiyo human. Ilikuwa human sciences stuff.
Vitu rahisi rahisi tu. Mass communication, nini nini, marketing.
Yes. So journalism.
Marketing si rahisi, please.
But sasa
But I hear it.
Procurement
procurement juni sa hizo
Oh.
nini nini.
zilikuwa like the easy college, like ati usihang out na watu wa Cored wanakuanga na time.
The easy ones. Hey, tukamia tulikuwa at time.
So, but in all honesty, ungecompare na like what architecture we were going through, yeah, two different worlds.
What?
Like kuhang out na watu wa Cored yenyewe ungekuwa derailed.
Nilikuwa na feel ni kama by the way nateseka huku.
We never used to have weekends. We never used to have our weekends.
Oh, from first year.
Yeah, from first year. Like ilikuwa every once in a while, but I don't remember partying hard in uni because we had work.
Yeah.
For real though.
Ay.
Maybe hata by that time
Kulikuwa na hizo points zenye maybe hakuna pina pina kuja, but ilikuwa ile hata ukiwa sherehe unajua you are preparing for pressure for another day, like it's just going to catch up.
Because when I met you ulikuwanga MC kwa bash.
Nilikuwa MC kwa bash, na hiyo time ni juu nilikuwa nataka kukuwa MC kwa bash. Like my classmates were doing my things.
So kimada bash hivi ni mbio hadi kwa vitabu.
Uko like, girl, say itabidi leo nilale saa 6, like 'cause you've anyway, but we found a way to balance. See, every time ilikuwa high pressure, but kwanza third year, fourth year was a bit tough.
Okay.
Ulienda majuu lini? Third year ama fourth year?
Third, I don't know, John, nilienda majuu.
Third year.
So kama nakujua. The last time we talked, the last time nikiongea na wewe tulikuwa shoot gani? Tulikuwa kwa shoot fulani. Aki, you were so tiny.
But
Are you not right now?
Si nimenona nona.
Amechange. Na unajua nilikuwa na tu stock nini, umechange. Like
Nilikutana na
Juu nikwambia
unakaa a woman right now.
lecturer wangu mmoja.
yule dem alikuwa ananiambia, I don't know, nilienda sijui Europe nini nini nini. Nakwambia, who the hell is this?
Mi ndo nilikuwa nakwambia.
Hey, you were so tiny and you had such big dreams. I was like, hey, crazy.
Hey, aww.
Thank God there's no other way to live. But nilikuwa JKUAT, tulienda Sweden. Can you imagine? Na ni lecturers wangu walinipe walinini.
Mambo zenu hizo.
Mambo zetu. There were opportunities.
Mambo zenu.
Yes.
But tumeongelea uni sana. Turudi
High school.
Okay, high school.
high school kwenyewe.
Oh, na uni stories. But hata tunafaa kuwa karibu kumaliza.
Kumaliza.
Oh, ulikuwa umemalizia.
Tuko form 3 sahi.
Tume go above.
Tuko form 3 sahi sasa. Now in form 3, the thing with such a school, after ukikuwa senior sasa, I know something there's like a switch. Now your priority is KCSE. Ni must upite. I think it was the same for you guys.
Yeah.
Yeah.
Ni must upite KCSE. So pressure ilikuanga as usual. I remember my 3 points, my last term
Form 3.
in Form 3, we'd gone for holiday. Was it in December? We'd gone for holiday in December. Then we were coming back in January. And every time we went for holiday, we used to be given a holiday assignment. So we've come back in January in Form 4. Ukiingia hivi kuna opening exam. The first exam was math. The next one was chemistry. The rest I don't remember. We did a math exam on that day. The crazy part is that that math exam, they repeated the paper they'd given us in the holiday assignment. So gave us holiday assignment in December. We've come back in January, wametupea the same paper. Tulikuwa tunafanya hiyo, did you even look at that assignment?
Wapi?
So wamemark paper in February, kuna results, tukaambiwa form fours after tea break, mkuje kuna talk ya form fours ya math. Remember those talks, those two talks, two talks. Tumeleta examiners juu ya wapi nini nini.
Yeah.
Acha nikunywe maji. So form fours go to the field. Msivae jacket ama msivae sweater. Don't wear a windbreaker, just have a shirt on you. And also carry a book for notes. Si ni nani? Mbio mbio tumebebana wote form 4 East, form 4 West, form 4. Mimi nilikuwa form 4 East. Shout out. Tumebebana wote tumeenda kwa field. Tumeenda kwa field tumekaa tunangojea kuongeleshwa.
Kuongeleshwa.
Kuongeleshwa. Si wanaongeanga huko. Kidogo kidogo. I told you about this guy who used to be sent to carry canes, this worker. We see him coming up the drive. Amebeba gunia ya viboko. Zimefika hivi. Mwalimu anasema, kila mtu kujia pepa zako. Amefungua kinini. What was that? Was it a bag? Amefungua bag. My pass zimeanza kupeanwa za opening exam. 70, 90 to 100, laleni chini wote line yenu. 80 to 90, line yenu.
Like,
70 to 80, line
Na
hiyo ni percent.
yenu.
karatasi yako.
Percent kwa hiyo paper.
Oh.
Hivyo hivyo hadi 0 to 10.
Kulikuwa dina 90 to 100 hiyo hapo.
Ai, eh. Kuna watu walikuwa hapo.
Si watu walikuwa wanapata 90?
Nipate magenius akina IJ we.
Kuna watu walikuwa wanapata.
Kuna watu by the way they were born for this shit.
Hata klasi yenu watu walikuwa wanapata 90s.
Hata wewe.
Yes. Please, usiende mbali, umeenda sana.
Umeenda sana.
Anyway,
Mpange line. Viboko.
Hadi 90 to 100.
Ai. Acha nikwambie, mimi nilikuwa hapo 60 to 70. I told you I looked up. I looked behind me. Viboko zilikuwa zinapeanwa huko from 0 to 30. Sha, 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 sha.
Na ni walimu wengi.
Hey, like the whole department, the whole math department.
Shite.
Kai.
So I'm like, kulikuwa na haja mtu ambie tunakuja talk.
Hey.
90 to 100 walichapwa.
Ai. Hadi ma prefect walichapwa. Hadi ma captain. Were you a prefect? Una give prefect. Obviously uko prefect.
Obviously it's diabolical.
Kila mtu kutandikwa.
Kila mtu aka oye.
And I was like, was there a reason why? Si mngetuambia mnakuja kutandikwa mara moja. Because I remember I saw people cry that day. This a guy,
Oi.
Watu waja mandevu.
mwanaume mkubwa, like mandevu, mamikono, unalia nini?
Oh yeah.
Oh yeah. Corporal punishment. Abolish that shit.
Yeah.
Yeah.
Haisaidii.
Even right now, seeing I have like a Gen Alpha nini, Gen Alpha sibling. Life is so different from them. They don't even know what that is. They can't even fathom ati mtu anatandikwa shule, let alone at home.
Yeah.
Juani mi sister yangu hata hawapewi numbers.
Ako form?
Like ako grade 8.
CBC.
CBC, like hata ajui number 1 ni nani, ajui chopi class ni nani.
Ni nani?
Ati wako na tu some division, so yeye anajua tu like uko above average ama unaadvisiwa chukua.
Nini? Grades amepata.
Si sahii shule zimegrupiwa, kuna STEM schools, kuna social human sciences, kuna art, so unaadvisiwa tu.
Kuna art.
But I think sisi we were taught that you need to be at the top and other people need to fail. Like we can't all
There's no
Yeah.
thrive.
alternative.
Like unaweza kuwa na 94 but umepass, but the fact that there's someone with 96, you're in trouble.
Exactly.
Like we were in competition against each other, which was not a good thing.
Yeah,
How do you feel that has affected your nini, your life moving like from
it wasn't.
Oh, hey, kwanza acha nijibu juu nimekuwa na a thought about it. I recently lost a job. And si recently, like, okay, by recently I mean 2-3 months ago.
lost or quit?
Months ago. Okay. Oh.
Siku quit, kuna yenye niliquit alafu kuna yenye waliniambia oopsie.
Sorry.
And ilini affect, but because I was used to the school style of failing, because nakumbuka nikitoka kwa ofisi, in all, nilikuwa na feel like nitatoka na kunaenda kuwa na billboard iko na picha yangu hapo na imeambiwa
Sorry, you're not the one. Imeandikwa
Imeandikwa.
never work with this one, she is the worst.
failure.
She's the worst, yeah.
Then after retrospecting and just thinking about it, niko, that's the same exact way school taught us. As in, ushaisikia hizo stories za watu walikuwa na namba last walikuwa wanaitwa katikati kwa parade. It's almost like failing is public
Yeah.
Sio alikuwa na print list ya kila mtu, so you know.
shaming. Is equivalent to public shaming. Ama sijui list ya watu wamekuwa namba last inaekwa kando ndo muonekane nyi ndo mnaenda kuangalia hii side.
Nakwambie.
So no, ni after thinking about it, niko like, yeah, that's how 844 has taught us to think about failure.
Yeah.
It's a public shame. I swear nilikuwa naogopa kutoka nje. Na nile maybe nimekuwa nikiperform well shule, I've never been cast into such kind of shame.
Yeah.
So una feel like, yes, I'm the most terrible person in the world.
You're like failure.
No one wants, kila mtu anaenda kuniangalia na aseme I'll never want to work with this
Alafu the alternative
Oh,
one.
is no one gives up.
sorry.
No one gives up.
No one.
Exactly. Then after that, nina apply jobs zingine naambiwa, yeah, you're such a top candidate. Niko,
Ay.
Oh, nice.
Yes, but at that point you don't feel so.
You don't know.
And me envy watu wenye maybe walikuwa shule walikuwa na fail, then wazazi wao wakawatoa wakawapeleka kama Noel. She was in a school, alikuwa Chogoria Girls, she was doing not so well.
I think I've seen Noel in an
Then
Yeah,
episode.
wazazi wake akampeleka Aga Khan, and it shifted her mind.
yes.
Like she became a top student, she became a leader. And that really shows you
More confidence.
The potential.
failure is relative.
It is.
Like you are really being shamed in this other space, but uli switch to location kidogo, you are the best.
Yeah.
So for me, hivyo ndo
Oh, really? Mi I think yangu ili shift from high school to uni juu sasa mi shame nilikuwa naipata sana sana high school.
What about you?
high school.
Juu high school ilikuwa ile genuinely I'm not interested in these subjects. Me I don't like na feel tu by the way, mnirukishe tu niende nifanye calling yangu juu si high school. High school kenye ilikuwa inanifurahisha ni the friends I made and the like co-curriculars too, but not necessarily academics. Ilikuwa tu that was not my cup of tea kabisa. Na I think ili affect even like I feel ili affect even maybe your perception yangu, like nile natakanga tu to do my best, like nile ni kama nilikuwa na try to recover. My parents need to love me, they need to know I'm a genius, because nile ni a shift primary school, actually before boarding primary school ya class 1 to 4 nilikuwa na perform, ndio ilikuwa wale ma top ones nini. Nikaenda boarding, vitu zikaflop, nilikuwa sasa tu hapo average. High school,
Ukajua ujui.
another story,
Ukajua
Another story.
another
ujui.
Yo.
story. So ilikuwa like I think for a while nilikuwa tu na feel walai mi nimefeel tu kwa hii maisha until I went to uni and I started doing things that I love. I think hapo ndio confidence yangu ikarudi na but I think ile ku nini The fact that grades has in define ilikuwa such a powerful thing. Juu alafu also I'm grateful nilienda like a private, mi sijui kama that's the same experience in a public uni. So like a private, watu hawajali that much. Like hakuna mtu, oh, uko, mi niko na like si as serious hivo.
Same na public too.
So nilikuwa okay, nobody even cares like that. You do you enjoy what you're doing? Do you love what you're doing? The support. Alafu nikapata people we are sharing passion and interests with. It was not hata uni sikuwa naweza sema na read as much. Like literally mi nilikuwa na pour my knowledge, like mi naelewa hizi vitu, I have come to the right place. So ili yeah, alafu I think karudi tu na sijai perform vibaya tena.
Always tea.
But then again, 844, fuck that system, fuck that system, fuck my high school, fuck my primary school, fuck your class
Yay. Fuck your class teacher.
Aki don't.
teacher, fuck my classmates, fuck your... No, I'm joking. My classmates are also not bad. Sijui mbona nasemanga wanakanga the most majority walikuwa tu amazing, amazing, amazing people. I had amazing desk mates, amazing roommates. I made amazing best friends. Maybe right now we are not best friends, but I had like nice high school best friends.
They were good at that time.
They were really good at that time. But yeah, I can never go back. By the fun fact is high school naweza rudi for like the social activities and the people.
The people.
But like nini, academics, count me out, please. Yeah.
Maybe I can give the other side of the coin as I summarize.
Wewe? Mm-hmm. Mm-hmm.
I feel like the pressure to perform in high school,
Mm-hmm.
it is both negative and positive. The negative part is what Nani Maria said about feeling like you're not enough or like people will be so scrutinizing into your thingy.
Positive. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
But the opposite, I feel for me, it gave me like a, I'd say a confidence to not expect less. Like, sishtuki ati nimepata hii job.
Mm-hmm.
It was expected.
Oh.
Sishtuki ati niko na mabeshte masmart hivi. Sishtuki ati hii project yangu imeenda hivi because it's something that has been expected from me from my
Mm-hmm. Goodness, yeah. Okay.
Una operate at a high
formative at a higher
High
standard.
standard.
standard. Okay. Valid, valid.
Because since form one tulikuwa naambiwanga, by the way, nyi si shule ya kawaida, nyinyi ni top 5 nini nini.
Mm-hmm.
So I feel like as long as it was, in as much as it was negative in like inanipea pressure mingi, it also propelled me
Yeah. Positive, yeah. Okay.
to want more and also make friends who want more and more.
Aiming higher, yeah. More. Valid, valid.
Because high school did end. Tulimaliza shule, we did pass.
Mm. Mm.
People scattered across the world.
Mm-hmm.
But I'm so happy the friend I made during high school, ni hadi wa sahi tu.
Mm-hmm.
We're still learning.
Mm.
Almost 10 years ago, 2020, 2016. Niligraduate 2016.
20, 10 years. That's so cool.
So cool.
That's just so cool.
I like that you may bring that other side. Hata sisi and like we were also programmed to know we are the best.
Mm. When you think about it, yeah.
We're the best of the
Like
Mm.
best. Beautiful.
hata kama watashame watu wana fail and everything, but it was at a parade, like the talk was always, you're among the top
Yeah.
You're not like other schools.
schools. You're like there's some people in you are standing with who are going to go to Harvard, to go to Yale, like,
Yeah. Yeah.
And they did go to.
They
They
and they did go.
did.
did go,
Like
They did.
yeah.
haikuwa kwenda majuu to the top school
Haikuwa ati nini.
Yeah.
in the world, haikuwa ati kitu iko so removed. And we knew like we're going to go to the best universities. It was almost like we knew.
But it is.
Because even when you went to uni, even your circle ilikuwa watu wa either Pango, watu wa Strathmore, watu wa, tuambie ukweli, ilikuwa national schools only.
Mm. When you think about it, yeah.
Like, but there was that expectation. You knew that I'm going to excel. Like at whatever it is, I'm going to excel.
Mm.
So I liked that.
Mm. But Loki, not to throw shade, but there's a way you can tell in some way unaweza tell mse ametoka like a national school and not so national school.
Beautiful. Not to be classist, not to be classist or anything.
Not even classes per se, si hata ile ati behavior ati oh mambo na pesa or anything. Kuna ile tu maybe like norms, kuna vitu inaweza kuwa normal kwako yenye si normal ya msee and vice versa.
I think ni kukuwa programmed.
Ni kuwa programmed tu.
Mi nilirealize kuna watu wanakuanga programmed to take space. Like, let me give an example. I feel like Americans are programmed to feel like we live in a superpower.
To take up space.
Like, they don't care about anyone else.
Yeah. Like dunia ni yao, dunia ni yao.
Like, ukiinteract with an American, they expect you to get their jokes. They expect you to know their states.
To know their pop culture.
They expect you to know their songs and their albums.
Mm.
Like, unajua wewe ukianza kuintroduce hata BN, utasema unajua kuna wimbo yenye inaitwa nini? An American will go right
Eh.
Lady Gaga.
into it. You know, I was listening to this and trust me, you will know.
Eh.
Like, they're already programmed to know everyone is operating Like we're setting the standard.
Uh-huh.
So I think it's like a small, another version of that.
Another version of that, for sure.
Like, But your programming ni needed.
Ni interesting.
It's beneficial.
Ni very beneficial when you think about it.
And it's so nice to talk about it after ushamaliza hiyo story yote.
When you at the time huwezi ona.
Hata sahi na feel kama nime offload.
Yeah. At the time huwezi ona, but at this naona.
Huwezi ona.
Anyway, question ya GITHERI Diaries nakwanga, how has Kenyan school experience shaped you as
Shaped you?
Changed you.
a person?
Changed, shaped.
Changed, shaped, like imekushape aje juu majority of the time by the tumeshinda shule na so of course ime nini, imekushape sana as a person.
As teenage.
How has it?
Oh, it's a question for me?
Yeah.
Okay.
General Kenyan school experience from primary uni to, I mean primary high school to uni.
I don't know. I'm so happy about every step I took. There's no regret in my path. Going to the high school I went to, the uni I went to, the people I met, it's been a very rewarding experience. Hata kama I didn't have a choice in most of the things, I feel like even looking back, no regrets. My high school ilinifundisha ku take up space, as you've said. And it gave me a very, very, very good network. I don't know about your circle of friends, because nimepewa opportunities because of people who went to the school I went to, or people who knew the people I went to school with.
Actually, yes.
So I feel like it widened my net, gave me the audacity to ask for more. Because how low, after hapo, how low can you go?
Yeah.
After kutandikwa yote, after kukua so far away from home, after the food, the only way is up.
Nice, nice.
Agreed.
Love that.
Love that.
Ah, umejienjoy? How you feeling afterwards?
Zaidi. Zaidi. Nasikia
Yapa, yapa,
Vizuri.
vizuri sana.
yapa, yapa.
Yapa, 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 yapa.
Yeah, thank you so much.
Nasikia tuendelee hata tuongee hadi kesho.
Kesho.
Na mwenye studio time.
Tunaweza. But studio time. But then again, thank you so much for watching. Thank you for coming. This was amazing. Another banger, another episode 7. Thank you so much, guys, for tuning in to 7.
Ni 7 ama 8?
8.
Oh.
6, 7.
Ulianza ukisema ni 8.
8. Oh. Hey, Sajuko ulipata A mine B plus utanisumbua.
Calm down.
Okay.
But then nilipata A maths.
Oh.
And I'm sure I got 100.
Yote.
I am sure.
Atieno.
Like nilipitia and all my answers were correct.
Jade in the house.
Mjadhe.
Basi tufanye competition, tufanye KCSE.
Mimi mtanitandika. Mtanirarua, sitakuwa kwa list.
Hata mi acha nitoke, nitajitoa tu kidogo.
Niondoe kidogo tu.
But anyway, thank you so much for watching and listening to GITHERI Diaries. More stories are yet to come. And I hope you have learned and unapata tu ka reflection kidogo about your school experience. And well, 844 ilikuwa a fucked up system, but ilikuwa na a good side as well. So yeah. So see you in the next episode. I have been your host, Bridget.
Owino.
And
Tine.
Tine.